Matumaini yangu ni kwamba huu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Loba Tete, mpendwa msikilizaji, naja tena mbele zako kwa siku ya leo na mada hii ambayo unaiona hewani inayohusu je, asili ya amri 10 imetoka Misri? Naamini kwamba kuna utata wa kutosha zaidi sana. Walio wengi wanasema oh, sijui ni Musa aliyeleta hizo amri, sijui zilitoka Misri, alikopi Misri. Mafundisho hayo yanaongelewa zaidi sana. Na kama jinsi mnavyojua ni kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula Sa, mzaliwa wa pili, ambaye ameshawahi kutoa mada hii, nami niko hapa kwa ajili ya kuinukuu kama jinsi alivyoitoa, na mimi naileta katika lugha ya Kiswahili kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi ndugu zangu mnaoongea lugha ya Kiswahili. Na kabla sijaingia, kama kawaida, hapa tuko na Kalata Mbale Mbani Biblia. Kwa wale wote wasiojua, nasema kila wakati kwamba ikiwa mnapoona kwamba kila wakati kila kipindi naonyesha Biblia, ina maana yake. Kwa sababu hii ndio Biblia ambayo itatawala dunia mzima. Hii ndio itatawala kwa sababu ndio ukweli ambao uko. Ukweli halisi. Labda wengine wataniuliza sasa imani itatawala katika lugha ya Kifaransa. Ba. Sijamaanisha hivyo, lakini na sijasema kwamba tayari mengine yatakuja sasa katika lugha yote. Tunaamini kwamba lugha ni muwezo wa yote na kila kitu kinafika kwa majira yake. Kwa hiyo hilo siwezi nikaliongelea zaidi sana maana halijagusiwa, lakini tunaomba kila wakati na tunaamini kwamba tutapata katika lugha zingine, kwa sababu itakuwa vigumu zaidi sana kwa wale wengine ambao wajui lugha ya Kifaransa na wanatamani zaidi sana kupata Biblia katika lugha ambazo wanaongea, lakini lazima Mudimu Sangi, yani Loba kupitia roho wake akiongoza, basi lugha zingine zitakuja. Kwa nini? Inaweza ikawa tu hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, mpendwa wasikilizaji. Na ndio maana tunaonyesha kila wakati kuonyesha kwamba ukweli umo na ukweli upo tayari, tuko nao, ambao ni mzaliwa wa pili, ambao ni Zulula San. Kwa wale wote ambao wana sijui walio na woga, wengine ambao wanatafuta kweli sehemu zingine zote, kweli iko hapa. Kweli iko hapa. Sehemu zingine zote ambazo ulikuwa ukitafuta kweli, ulikuwa unatafuta upate kweli, lakini hii ambayo umeipata hapa ndio kweli halisi, hakuna nyingine. Kweli ni moja tu ndugu zangu. Na ndio maana unapoona kwamba kwa mfano, natoa tu mfano kidogo, tunajua kwamba kweli ni moja, si ndio? Na mnapoangalia dini zote ni maelfu na maelfu ya dini. Kukiwa tu hata dini mbili, yaani kwa mujibu wao watasema kwamba baadhi ya tuseme dini moja ina ukweli, nyingine haina ukweli. Mnaona kwamba mnaona sasa ni dini ipi ambayo ina ukweli? Wanabebana wao kwa wao kwanza. Kwa hiyo haiwezi ikawezekana dini mbili zote zijidai kwamba zina kweli. No, haiwezekani, kwa sababu kweli ni moja, kweli sio mbili. Kwa mujibu wa kuelewa kwa watu, tunaweza tukasema kwamba ikiwa kuna dini mbili ambazo zinasema kwamba zote ziko katika ukweli, na kutakuwa moja ambayo itakuwa katika kweli, si ndio? Aidha tukisema kwamba kuna dini tatu aidha tano ambazo zinajidai wao wanajidai kwamba wao wanajua kweli, wengine wanajidai wanajua kweli, wengine wanajua kweli ni moja. Sasa kweli zitakuwa tano namna gani? Si mnaona kwamba mambo lakini hakuna dini chini ya jua ambayo mnayoijua katika ulimwengu mzima. Kuna dini hata moja ambayo ni ya kweli, hata moja. Hakuna dini inayofanya mapenzi yake Muumba hata moja, kwa sababu dini ni uangamizi mtupu, kwa sababu shetani ndiye aliye nyuma ya dini zote. Yes, hii nasema na kaza maneno na sina uoga wowote, kwa sababu ndio ukweli. Huu ndio ukweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili na tunautoa kama jinsi ulivyo, wapendwa wasikilizaji. Na pia tuko na Kalata Dubise, bila kusahau ni kitabu cha Enoch ambacho pia unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Kwa wale wote ambao wanapenda, ambao wanatamani kupata Biblia katika lugha ya Kifaransa, wanaweza wakaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Wapendwa, kama jinsi mnavyoangalia mada ya siku ya leo inahusu je, asili ya amri 10 imetoka Misri? Naamini kwamba hii ni mada ambayo ni muhimu sana kwa wale wanaopenda ukweli, kwa wale wanaotamani kupata ufunuo zaidi sana wa maandiko. Hii ni mada muhimu sana ambayo itaenda kuwafungua wengine akili ili wapate kuelewa kwamba oh, kweli kweli aliye na ufunuo pekee ni Zulula San ambaye ni mwalimu pekee katika kipindi hiki. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, Na Mithali ya 19:2 nasema kwamba utukufu wake Loba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Loba anaendelea kuongea kupitia nabii wake katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba mambo ya siri ni yake nani? Ni yake Loba, bali yale yaliyofunuliwa ambayo mnafunuliwa kwa wakati huu ni kwa ajili yenu nyinyi ndugu zangu na watoto wenu. Hivyo ndivyo Loba anavyoongea kupitia nabii wake. Na pia Loba kupitia Yeremia ambaye ni Bele katika Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Maana kuna mambo mengine ya kutosha zaidi sana ambayo hadi muda huu hamjayajua. Haya mafundisho ambayo mmeshayapata kuanzia mwanzo ambao mmepata mafundisho haya hadi muda huu ambao tunaongea kwa siku ya leo. Yeyote ambaye anaweza kusikiliza haya mafundisho na kuyaweka kabisa katika kazi, utaokolewa. Utaokolewa. Maana kila kitu ambacho unastahili kujua, kukielewa kuhusiana na ukweli, kuhusiana na Mungu wa kweli, tayari kila kitu umeshajua, umeshapewa kila kitu. YouTube unapoangalia video zote ambazo ziko hapo, hata tuseme kwamba kwa mfano leo tusimamishe, kwa mfano okay, tunaisha kutoa nani video, ni mfano tu, usiseme kwamba ni hivyo. Zile ambazo ziko tayari, ukizisikiliza na kuzifanyia kazi, utaokolewa. Maana kila kitu kipo ambacho kinastahili wewe ujue. Sasa haya yanayotokea ni kuendelea zaidi sana kiundani ili mupate tena zaidi na zaidi, maana kadiri unavyoendelea kuwa na ndivyo unavyoendelea kupata ufunuo juu ya ufunuo, ufunuo juu ya ufunuo, mpendwa msikilizaji. Ndio maana mambo ya siri ni yake, ni yake Loba Tete. Kwa hiyo ndugu zangu, ni furaha sana kila wakati kukutana na kutoa kidogo ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili katika nyakati hizi ambazo ni nyakati ambazo mtu mweusi yani yuko kwenye usingizi wa hali ya juu usingizi kweli kweli. Lakini nashukuru tena kwa sababu kuna baadhi ya weusi ambao tayari wameshaanza kuamka, kwa sababu ni muda, ni majira, ni unabii, lazima utokee mpendwa na utimie. Kwa hiyo ndio maana namshukuru Loba Tete kupitia mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa kunipatia muda huu tena kupaza sauti mbele zenu ndugu zangu, kupaza sauti na kuwaletea ufunuo huu kutoka kwake yeye Loba mwenyewe. Mnajua kwamba walio wengi, watu wengi wapendezaji wanasema kwamba amri 10 ambazo wanasema za Mungu kwamba zinatoka hizo zimetoka Misri, nchini Misri. Ikiwa mjajua, mjawahi kusikia mafundisho kama hayo, haya ndio mafundisho ambayo watu wanaongea walio wengi. Wanasema kwamba hizi amri 10 kwamba zimetoka nchini Misri. Ndio maana mnaposoma hii tema ambayo tumeweka hapa inahusu ni kujua zaidi sana asili ya hizo amri 10 imetokea wapi. Hiyo asili yake ni ipi? Ni wapi hizo amri zilitoka? Ni wapi Musa alipozichukua? Alizichukua hizo amri, alizichukua wapi Musa? Je, tunaweza tukajiuliza kwamba kweli amri 10 asili yake ni nchini Misri, imetokea Misri? Maana wengi wanasema kwamba amri 10 zimetoka Misri, yaani baada ya wana wa Israeli kwa mujibu wao walipotoka nchini Misri katika utumwa, kwa mujibu wao ndipo Musa akapewa hizo amri. Wengine wanasema kwamba alizikopi kule kule akazileta. Lakini tunajua kwamba hatuwezi tukaongelea zaidi sana kuhusiana na mambo ya utumwa, kwa sababu utumwa nchini Misri haukukuwepo. Yes, wale wanaoitwa kwamba sijui Waisraeli au Waebrania kwamba walikuwa utumwani nchini Misri, huu utumwa haujawahi kuwepo, haukuwepo na haupo. Hayo tumeyathibitisha, mafundisho yapo na vithibitisho vipo ndani ya Biblia ambayo mnasoma nyinyi wenyewe. Kwa hiyo yeyote anayepanda na kusema kwamba utumwa ulikuwepo, basi huyu jueni kwamba huyu ni mpinga Kristo, huyu ni mpinga Mungu, ni mpinga Muumba. Maana wanapenda kuchukua ile elimu ya hao Wayahudi wa uongo Waliojipandikiza kusema kwamba wao ndio walikuwa huko nchini Misri utumwani, sijui miaka 400, sijui 30, ili kuziba historia ya mtu mweusi ambaye alienda utumwani na kutimiza ule unabii ambao uliandikwa katika kitabu cha Mwanzo, sijui sura yake ya 3 mstari wa 15 ikiwa sijakosea. Walipenda kufanya hivi ili kwamba weusi wasije wakaelewa, lakini utumwa wa hao kuwekwa Misri, hao Wayahudi hawa wa uongo kwamba walienda nchini Misri, na Misri wakati huu ilikuwa ni watu weusi, kwamba ni watu weusi ndio waliowaweka katika utumwa. Unafikiri asili ya mtu mweusi inakuwaga hivyo? Asili ya mtu mweusi sio hivyo. Weusi wameuawa, weusi wamepigwa, wamefanyiwa mambo ya ajabu ajabu, lakini umeona kwamba weusi wanarudishia mabaya kwa mabaya. Aiza umeshaona nchi ya Afrika kwamba inatoka kwamba inaleta mabomu hizi inaweza kuvamia nchi za huku ambapo waliteswa? No, hakuna. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa, na hapo moja kwa moja mtaanza kuelewa taifa la Mungu liko wapi, taifa la Muumba liko wapi. Kabla sijaingia kwenye mafundisho yenyewe, nitawaonyesha kitu kingine na nimeshawahi kuwaambia. Si mnaona kwamba kumechacha huko mnapoita sijui Israeli za Palestina? Si wanapigana? Si wanapigana? Gombora ambazo zimetoka sijui nchini nani Israeli, ambazo zimeingia huko Gaza, wa Palestina, hivyo na hivyo wanafanya hivi. Nyinyi mnaojiita kwamba nyinyi ni Wakristo, nyinyi mnaombea taifa la Israeli, na wakati mnapopata matatizo mnaomba Mungu wa Israeli. Ndio nasema kila wakati, mnaangalilia wapi huyu Mungu wa Israeli? Nyinyi mkiwa na matatizo, oh, Mungu wa Israeli utusaidie na mambo mengine. Mwe mnamuomba Mungu wa Israeli, lakini Waisraeli wenyewe wao hawaombi huyu Mungu mnayosema kwamba mnamuomba Mungu wa Israeli. Wao wako pale wanapigana, yani wao wanajilinda na mabomu yao, hawamtegemei Mungu huyu mnayosema kwamba Mungu wa Israeli. Ingelikuwa kwamba hili ni taifa la Mungu, mungeona hata mambo ambayo yanaendelea, mungeyaona. Taifa gani ambalo linasema kwamba ni taifa la Mungu, lakini mambo yanayotendeka kule nyote mnaona mambo ambayo yanaendelea huku ni ajabu. Lakini utaona wengine weusi wasio hata na ambao wameshapoteza network, utawasikia wako pale kuwaombea, tunaombea taifa la Israeli kabisa, washinde hivyo vita, Wapalestina wauawe kabisa, wakufe, ya wanapenda kuvamia nchi ya takatifu na mengine n'importe quoi. Mnaongeongea mambo msio ya juu. Mnaona? Kwa hiyo fungueni akili ndugu zangu, ni muda wa kuamka, sio tena wa kulala huu. Usiku umekucha, utumwa umeisha. Ni muda wa kuamka na kujua kweli ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Pembeni ya ukweli huu hakuna ukweli mwingine wa kudanganyi wa nani na wa nani, hakuna ukweli mwingine tofauti na huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili. Ndivyo ilivyo. Hata na wewe unaposikia ukubali, ukatae, lakini hata wewe mwenyewe ndani mwako unasema kwamba huu ukweli ni ukweli, ingawa huwezi ukaonyesha hadharani, lakini unajua roho yako inathibitisha. Maana roho yako inajua haya mafundisho. Roho yako inajua haya mafundisho. Maana maandiko yanasema kwamba wakati ulipokuwa bado uko mtoto ulijua maandiko, ulitambua maandiko. Uliyajua namna gani? Kupitia, kwa sababu Luba ambaye ni Mungu wa kweli aliweka katika kila mtu mweusi kuna amri zake, kuna ukweli wake umo ndani mwake. Na ndio maana anaposikia mafundisho ambayo yanahusu mafundisho ya kweli haya, moja kwa moja roho inafanya nini? Inagonga kule, huu ni ukweli. Lakini kwa sababu nafsi iko mbali zaidi sana, iko katika mambo mengine, ndio maana utakuta mtu anasema aende kule anaongea nini, wengine wanakuja tu ni kutusi, kwa sababu hawana chochote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akapinga haya mafundisho. Yule anayeona kwamba oh, sijui mafundisho mnayoyaleta hayana, simama, fanya video ambayo uchukue kila tema yote ambayo unaona kwamba ndio hii ambayo tumeshawahi kutoa, ambayo mzaliwa wa pili ameshatoa, ufanye video ili ujaribu kwanza kupinga haya mafundisho. Haiwezekani, kwa sababu huu ni ukweli halisi. Na kila wakati ambapo watu watasimama ili kusema kwamba labda wajaribu kupinga, wenyewe wataaibika. Wataaibika, kila mtu ataona aibu ya hao watu. Ndio maana ni vizuri kukaa kimya. Tayari tulionyesha Yehova ni shetani, si ndio? Na nani ambaye atapinga kuhusiana na hilo? Nani atapinga kuhusiana na hilo? Yehova ni shetani. Na vidhibitisho vipo na vingine na hatukumalizia. Ningesema kwamba tuweke kila andiko ambalo linaonyesha Yehova ni nani, ni shetani, tungekesha. Zinajaa hivi.
Zimo za kutosha, lakini tuliona tuchukue hizo tu ili tuna na wale wengine ambao tusema ya unaweza ukasema hivyo, lakini endelea na me yako, endelea. Ipo siku, ipo siku mtatambua ukweli huu, ipo siku na wengine watasema kwamba kumbe walikuwa serious, kumbe ilikuwa kweli, njoo gisi mzaliwa wa pili ndivyo ilivyo. Nitawaambia kitu kwa siku ya leo wapendwa, ni ushauri na mambo mengine ili tuendelee vizuri. Unajua wakati mzaliwa wa kwanza alipokuja ambaye ni Kudumane Mula, Kristo wa kweli, unabii ulitabiriwa kuhusiana na kuja kwake, si ndio? Inajulikana. Lakini hata wakati alipofika, wengine hawakumjua, wengine hawakukubali kwamba ni yeye, ingawa unabii ulikuwa unasema kwamba atakuja. Hata wanafunzi wa Kristo wenyewe hawakumjua yeye ni nani. Hawakumjua yeye ni nani. Nitawaambia namna gani. Maana unaposikia watu walikuwa wakisema kwamba oh, huyu mtoto wa nani wa nani wa Yusufu, huyu mranda mbao, huyu anasema kwamba yeye ni mkate uliotoka mbinguni. Kwamba atakayemwamini yeye ataokolewa, atapata uzima wa milele. Huyu ana wazimu za namna gani? Wengine wakumtusi, wakusema kwamba ana Beelzebul, mambo mengine. Hawaamini. Maana wao walifikiri labda mtu anayetoka mbinguni aza ambaye ni mzaliwa wa kwanza, lazima labda sehemu ambapo atakuwa na ngarangara, atakuwa na waka, sijui unaona malaika ambao wako pembeni. No, haya na mafikira ambayo mko nayo, na ndio maana wengine wanauliza imani, mzaliwa wa pili anakula, analala, ana mwili kama huu. Ndugu zangu, na hilo ndio hiyo ndio shida ambayo ipo. Hata ilitokea Kristo wa nani mzaliwa wa kwanza, ilimtokea hivyo. Watu hawakukubali. Watu walikuwa wanaona kama labda ni mzaha. Lakini wakati anapoongea wanasema tunaona kwamba wewe ni nabii eh? Anapofanya mambo mengine anasema kuna utofauti. Ndivyo ilivyo. Unaona mpendwa msikilizaji? Kwa hiyo hata wanafunzi, wakati Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, aliwauliza maswali, akaanza kuwauliza ambao hivi watu wananiita mimi ni nani? Msikilize vizuri eh? Kristo anawauliza wanafunzi wake, hivi gisi mwe mnakitembea tembea mitaani mambo mengine, watu wananiita mimi ni nani? Mnaweza mkasoma eh? Wanafunzi wakasema watu, kuna wengine wanasema kwamba wewe ni Elia, wengine wanasema kwamba wewe ni sijui ni Yohana, wengine wanasema kwamba oh ni nabii, aza mwingine. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na kipindi hicho hakuna wowote wale ambao waliosema kwamba oh wewe ni nani, ni Mungu. No, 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 no. Hata mmoja kipindi hicho. Sasa Kristo akabadilisha mazungumzo, akawauliza sasa, na nyinyi sasa mnaniita mimi ni nani? Ndipo sasa ndipo nani Petro ambaye ni Kefa Dale akasimama akasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Kitu ambacho Kristo alimwambia ni nini? Sio kwa akili yako wewe Petro kutambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu umepata ufunuo kutoka kwa Baba. Yaani bila ufunuo kufunuliwa kwamba huyu alikuwa mzaliwa wa kwanza, hawasingejua. Hii inawapatia tu mifano ili kuonyesha tu kwamba msione ni ajabu kwamba mnaona mzaliwa wa pili. Mzaliwa wa pili atakuwa kwenye YouTube. Ah no, kila kitu na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Wengine watakwambia kwamba ukweli mimi siwezi nikaamini ukweli ambao unaletwa na mtu mwingine. Sasa mimi utaamini ukweli unaletwa na nani? Na malaika. Umeshaona malaika? Aza unaona kwamba labda malaika atashuka. Aiza sijui Mungu wenu ambaye anashuka, ya anaweza akashuka, Yahweh anashuka, Adonai nani Yehova anashuka, atakuja kuambia kwamba ni mwanangu. No, hivyo sivyo wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba mjue kwamba tuko na mgeni wa ajabu tena wa hali ya juu ambaye aliona kila kitu ambacho kimeumbwa. Gisi umilele ulivyoumbwa anaona. Gisi malaika wa kwanza alivyoanza kuumbwa anaona. Kila kitu, mbingu zote za kila aina zote, malaika walio juu mbinguni, hata majina yote anajua yote. Hesabu ya malaika za shetani wote walioanguka anajua. Wapendwa, napenda tu kuwapatia kwamba mjue ni mgeni wa namna gani tuliye naye katika kipindi hiki.
Ni rehema ya namna gani ambayo tuko nayo katika kipindi hiki? Ni vitu vya kulilisha kwa sababu walio wengi hawakusikiliza, aidha hawakusikia haya mafundisho tunayoyapata kwa siku ya leo. Karne na kazi zilipita, hawaku hata kufikiria kama wanaweza wakapata mafundisho kama haya tunayoyapata kwa siku ya leo, wapendwa wasikilizaji. Lakini kwa sababu ya rehema na upendo wake wa ajabu, hata roho yako pia unaposikiliza mafundisho yanakuambia, yani roho inakuambia kwamba huu ndio ukweli. Hakuna mwingine, hakuna mwingine ukweli. Msiwe na wasiwasi, msiogope ndugu zangu. Yani oh, Luba. Ya, unajua ndio tatizo. Watu labda mzaliwa wa pili angeanza na nani na miujiza, wengine wangesema yani hivyo. No, watu wa kiroho hawafanyi hivyo. Hata Kristo ambaye ni Kudumane Mula hakufanya hivyo. Unaposoma vizuri ndani ya Biblia mlio naye, wanasema kwamba muujiza wake wa kwanza ni wakati ambapo alipoalikwa kwenye sherehe ya nani ya harusi Kanani, kwamba akageuza maji kuwa divai. Na hii ndio wakasema kwamba ndio muujiza wa kwanza. Lakini nawaambia kwamba hivyo ndivyo walivyoweka. Lakini Kristo ambaye ni Kudumane Mula alikuwa akifanya miujiza sio kwa hadharani, na ilikuwa yani akifanya yani hapendi watu kuongea. Hata mnaweza mkadhibitisha kwamba akiponya mtu alikuwa anamwambia kwamba no, usiende unaongea, lakini mtu kwa sababu ya furaha, nimeponywa na nani nimeponywa, kwa sababu hakupenda watu waje kwa ajili ya miujiza. No, alipenda watu waje kwanza kwa ajili ya kweli, sio kufuata miujiza. Maana ndio maana walio wengi wanaojiita kwamba ni Wakristo wanaenda sehemu mbalimbali kwa sababu wanatafuta miujiza. Wakisikia huyu ana mafuta wanaenda, huyu ana maji anaenda, huyu sijui ana nini anaenda, kwamba waende kwa ajili ya unapenda huu muujiza ukupate namna gani na kweli yenyewe haujaijua. Lazima kwanza muujiza wa kwanza ni kujua kwanza kweli. Hiyo ndio inakutoa katika hali, katika vifungo vya mwovu shetani ambaye ni Mudima Bobe. Wapendwa, Luba akiruhusu tena mwisho tutagusia zaidi sana. Tunaingia kwenye mada yetu wapendwa wasikilizaji. Yote ni mafundisho, si ndio? Yote ni mafundisho. Lakini siku ya leo ni kuhusiana na je, asili ya amri 10 imetoka Misri? Kwa hiyo mtakuja kuona kwamba ndugu zangu, katika mafundisho haya mtatambua na kujua kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zululasa katika nyakati hizi, katika uwepo huu ambao tupo. Kwanza, kwa wale wasiojua, msifikiri kwamba kuna amri 10 peke yake. Ya walio wengi wanasema Mnapenda kuongeza mambo mengine? Mbona Biblia hivi? Mnatakiwa kujua kwamba amri sio 10 tu. Sio peke yake, sio 10 peke yake, no. Amri za Mungu ni nyingi. Ni nyingi sana. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kuelewa. Nyote mnaofikiri kwamba labda amri za Mungu kwamba ni 10 tu. No. Ni zaidi ya 10. Amri za Mungu ni za kutosha zaidi sana. Yeah, tunaenda polepole. Kuna zaidi ya amri 10. Bali ndani ya Biblia mlizo nazo, ndani ya Biblia za sasa, wao waliandika tu kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ya 20 kwamba kulikuwepo amri hizi 10. Hivyo tu. Lakini unapochunguza maandiko ndani ya Biblia huko, unaweza ukaenda kitabu cha sijui hata Walawi, utakuja kuona kwamba kuna amri za kutosha zaidi sana, zaidi ya hizo 10. Zimo zinajaa. Hicho ni kitu ambacho ni cha kwanza mnachotakiwa kwanza kukijua vizuri. Maana hawa wamekuja na kuwakamata wakawaweka hivyo. Kwa hiyo mambo mengine ambayo yako nje ya hizo amri 10 kwao mnaweza mkafanya. Lakini kila kitu kwa mujibu wa Luba alikipanga na kakiweka kwa kuelewesha kila mtu apate kuelewa. Nitakupatia mfano.
Wanaposema mfano usiue. Usiue nini? Aiza usiue nani? Unaona? Hapo tayari usiue nini? Usiue nani? Je, ni mtu tu? Usiue tu mtu? Je, uue tu mnyama? Unaweza ukaua kidudu? Unatakiwa kuongea Kwa hiyo hayo ndio mambo maya. Kuna mambo mengi zaidi sana wapenzi, lakini tutashuka polepole. Na utasikia wengine wanaongelea kwamba Misri, unapochunguza vizuri katika nchi ya Misri, walikuja kugundua na wengine waliona kwamba kulikuwepo na kitabu ambacho kulikuwa kumeandikwa amri 42 za Mungu. Yeah. Hichi mnatakiwa kukielewa wapendwa wasikilizaji. Nchini Misri kuna watu ambao walichunguza, wakachunguza vizuri zaidi sana. Wakaja kuona kwamba kuna kitabu ambacho ni hicho hicho ambacho ni aina hiyo hiyo, ambapo kuna amri 42 za Mungu. Na hizo amri kwa mujibu wao 42, yani zilikuwepo miaka 2000 kabla hata nyakati za Musa, yani kabla Musa kumrazi, Musa hajafika. Hizo amri 42 zilikuwepo miaka 2000 kabla ya Musa mwenyewe hajafika. Hivi ndivyo vinavyosemekana. Na ndio maana msikilize vizuri. Na ndio maana wanasema kwamba amri 10 ambazo Musa alizozileta kwamba alizitoa nchini Misri, kwa sababu kwa mujibu wao huko Misri kulikuwepo amri 42 kabla Musa hajakuwepo. Kwa hiyo ikiwa Musa alikuja baadaye, ina maana kwamba alienda kukopi, alienda kuchukua, alienda kunakili, alienda kuchukua zile amri 10 kati ya hizo amri 42 zilizokuwepo kabla yake miaka 2000 yeye hajaja. Ndio maana unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22 nasema, Musa alifundishwa mambo yote ya hekima ya Wamisri, akawa mashuhuri kwa maneno na matendo. Hapa wanawaambia kwamba katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 22 kwamba huyo anayeitwa Musa katika Biblia za kisasa, Biblia mlizo nazo zilizoletwa na wazungu, ingawa ni historia ya watu weusi ambao walioibadilisha. Huyo Musa ambaye kwa jina lake halisi ni Busi, wanawaambia kwamba alikuwepo nchini Misri. Na huko wakati alipokuwa nchini Misri alielimishwa, alifunzwa, alifundishwa katika hekima yote ya watu wa Misri. Sasa hao wanaojiita kwamba ni Wakamiti, ni kundi lingine ambalo linaitwa ni Kamiti, wasio hata na elimu yoyote ile, wanawaambia kwamba ni huko ndiko Musa wakati alipokuwa akifunzwa, alipoelimishwa, ni huko Misri. Baada ya kupata hiyo elimu ndipo akapewa sasa, ndio alitoa hiyo elimu za zana ya hizo amri 10 za Mungu, kwa sababu kwa mujibu wao alielimishwa huko Misri. Na ikiwa huko Misri kulikuwepo amri zingine 42 ambazo zilijulikana kabla miaka 2000 kabla Musa yeye hajaja. Kwa hiyo wakati alipoenda huko Misri na akapewa elimu, akafundishwa hekima zote za heshima, za kila kitu chote kuhusiana na watu wa Misri. Kwa hiyo moja kwa moja alikopi hizo amri kutoka huko Misri akazileta wakati wana wa Israeli walipotoka nchini Misri kuelekea kwao Kanaani. Ndivyo hao wanaojiita kwamba ni Wakamiti, ndivyo wanavyoongea. Hivi ndivyo wanavyoongea. Na hayo ni mafundisho ambayo ni mapotovu zaidi sana. Kitu cha kwanza unatakiwa kujua kwamba kama jinsi nilivyosema, utumwa, historia ya utumwa nchini Misri haikuwahi kuwepo. Mafundisho yapo. Kwa hiyo ndugu zangu, yote niliyoanza kuongea kuanzia mwanzo hadi muda huu ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie sasa katika ufunuo wenyewe. Ufunuo usioruhusiwa kwa kila mtu ndio mtaenda kupata kwa siku ya leo. Kwa hiyo kupitia nguvu zake Mudimu Sange tutaenda kuonyesha hapa kwamba katika nyakati hizi, katika uwepo huu ambao Ni uwepo uliopita kwa viumbe vya kiroho na ambao ni uwepo uliopo kwetu sisi ambao tupo katika kipindi hiki duniani, kwamba amri 10 kwa mujibu wa Biblia hazikuanzia nchini Misri. Amri 10 hazikuanzia katika kitabu cha Kutoka 20. No. Loba. Yaani amri 20 zile, oh, bro, amri 20, amri 10 zile mnazoita amri 10 za Mungu katika kitabu cha Kutoka 20. Si hapo ndipo nyote mnajua kwamba ndio Musa akaleta amri, ndio amri 10 za Mungu zikawekwa hapo. Lakini kupitia nguvu zake Mwalimu Sangi wa Loba tutaenda kuonyesha kwamba no, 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 no. Amri 10 hazikuanzia katika kitabu cha Kutoka. No. Hazikuanzia kwenye kitabu cha Kutoka 20, no. Ingawa kweli kweli wameongelea amri 10 katika kitabu cha Kutoka, lakini tutaenda kuonyesha kwamba kabla ya Musa mwenyewe hizo amri zilikuwepo tayari. Kabla Musa hajaja, kabla Musa hajazaliwa, amri 10 zilikuwa tayari zimeshakuwepo. Na kwamba weusi wenye maarifa ya neno la Luba waliokuwa wakitembea sawasawa na neno la Luba waliokuwepo kabla hata Wamisri wenyewe hawajakuwepo, hawajazaliwa, walikuwa tayari wameshazijua hizo amri. Walikuwa tayari wameshazijua. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa kwanza. Kwa hiyo mchukue Biblia zenu mchunguze pamoja na mimi. Kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa kwanza. Mchukue Biblia mchunguze vizuri. Kutoka 20 mstari wa kwanza. Kwa hiyo wote wanaojiita kwamba ni Wakristo, nyote mnaojiita kwamba nyinyi ni Wakristo, mnaoangalia, mnaosikiliza ujumbe huu, nyinyi mliokubali huyu Yesu wa macho ya blue na nywele ndefu kama vile nani mwanamke huyu aliyeletwa na wazungu huyu, nyote mnaokubali hivi, na nyote ambao mlio katika kila aina ya dini, Wakatoliki, sijui wa Pentecost, sijui na dini zote, nyote mnajua kwamba amri 10 zilianza katika kipindi cha wana wa Israeli kwa mujibu wenu kutoka nchini Misri. Alafu Musa sasa ndipo alipoenda kwenye mlima wa Sinai, ndio mnasoma, si ndio? Akapewa hizo amri 10. Yaani baada ya kutoka katika utumwa wa Misri kwa mujibu wa Biblia, ndipo Musa akaambiwa ajielekeze kwenye mlima Sinai. Akaenda kwenye mlima Sinai, alafu akapewa hizo amri 10. Nyote wa Kristo mnaojiita wa Kristo ndivyo mnavyoelewa, si ndio? Lakini napenda kuonyesha na kuambia kwamba amri 10 hazikuanzia hapo, wala ndani ya Biblia, hazikuanzia ndani ya Biblia, no, amri 10. No. Jumaa tunasoma kwanza hiyo amri ya kwanza ambayo ni Kutoka sura yake 20 mstari wa kwanza, inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema. Nasimama kwanza kwenye mkato, alafu tunaingia kwanza ndani. Kitu cha kwanza hamtakiwi kusahau kwamba wanaposema hapa Mungu akanena maneno haya, mjue kwamba Mungu haongei moja kwa moja na mtu. Mungu hajawahi kusema na mtu moja kwa moja, no. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka 21 sio Mungu anayeongea hapa, hapana. Yaani sio Loba anayeongea na Busi. Sio Loba anayeongea na Busi, no. Ili mupate kujua ni nani anayeongea na Busi, aiza ili mjue ni nani anayeongea na Musa kwenye mlima wa Sinai, mchunguze katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 30 nasema, miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana alimtokea Musa katika kichaka kilichokuwa kinawaka moto kule jangwani karibu na mlima Sinai. Kwa hiyo munaonyesha kwamba sio Mungu aliyemtokea Musa, bali alikuwa ni malaika. Lakini kwa nini kitabu cha Kutoka 21 inasema kwamba ni Mungu aliyemtokea akaanza kuongea naye? Tayari maandiko yanaanza kupingana. Hatuko hapo kwa ajili ya kuonyesha kupingana, lakini tunapenda kuonyesha ukweli uko wapi. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 31 mstari wa 18 nakwambia hivi: Mwenyezi Mungu alipomaliza kuongea na Musa mlimani, Sinai. Si wanaendeleza kuonyesha kwamba ni Mungu, na tumeshaona kwenye Matendo 7:30 kwamba sio Mungu, alikuwa ni malaika. Mwenyezi Mungu alipomaliza kuongea na Musa mlimani Sinai, alimpatia Musa vile vibao viwili vya mawe ambavyo yeye Mungu aliviandika zile amri kwa kidole chake mwenyewe. Hapa unawaambia Mungu yuko na kidole. Huyu si mtu huyu. Huyu Mungu wenu sio mtu. Mungu ameandika na kidole chake. Alikuwa na kidole kimoja, alikuwa na vitano. Atakuwa na vitano tu. Na ikiwa alikuwa na vitano, huyo Mungu wenu atakuwa ameshindwa na Goliati, kwa sababu Goliati tunajua kwamba alikuwa na vitano na sita kwenye mkono mmoja. Wanawaambia kwamba Mungu ameandika hizo kwa kidole chake. Huyu ni mtu wa namna gani? Kitabu cha Hesabu 23:19 nasema kwamba Mungu si mtu wala si binadamu. Sasa ikiwa kuna kidole tayari huyu ni mtu, huyu ni binadamu. Kwa hiyo Mungu wa Wakristo ni mtu kwa sababu ana vidole. Ana kidole cha namna gani? Ana makucha. N'importe quoi. Mwenyezi Mungu alipomaliza kuongea na Musa mlimani Sinai, alimpatia Musa vile vibao viwili vya mawe ambavyo yeye Mungu aliviandika zile amri kwa kidole chake mwenyewe. Lakini unatakiwa kujua kwamba huyu hakuwa Mungu, sio Mungu, bali alikuwa ni malaika wa Mungu aliyemtokea Musa. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kukielewa tu. Tusiende tunabebana bebana mambo mengine, no. Hakuwa Mungu. Hapo walidanganya, alikuwa tu ni malaika. Kama jinsi tulivyosoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Na wapeleka tena kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 38 nasema hivi: Waisraeli walipokusanyika kule jangwani, Musa, msikilize vizuri, Musa ndiye aliyekuwako huko kama mjumbe kati ya hao wazee wetu na yule malaika aliyeongea naye mlimani Sinai. Ndiye aliyekabidhiwa yale maneno ya uhai atupe sisi. Kwa hiyo hakukuwa Mungu. Hapa ni kudhibitisha tu kuonyesha kwamba ndugu zangu, hakukuwa Mungu, alikuwa ni malaika, si ndio? Nafikiri wote walio na ubishi au kusema kwamba alikuwa ni Mungu ama nyote mmekuja kuona kwamba ndani ya maandiko yenu alikuwa ni malaika, kwa sababu Mungu hawezi kumwona. Kwa hiyo tutaanza sasa kuangalia kile ambacho yule malaika alichomwambia Musa. Yaani tunaanza kwanza kuangalia amri ya kwanza. Ndio maana nimewapeleka sasa kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 mstari huu wa 3. Kutoka 20 mstari wa 3 ambaye nasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Nasimama hapa wapendwa. Huu mstari as a sentence hii ndugu zangu, muelewe kwamba haikuchukuliwa Misri, haikutoka Misri hapana. Musa hakuchukua amri hizi nchini Misri hapana. Kwa sababu nataka kuelewa kwamba Musa mwenyewe hakukuwepo nchini Misri wala kukomboa taifa lolote nchini Misri. Mimi Musa hakukuwepo. Maana nchini Misri hapakukuwa utumwa. Utumwa haukuwepo. Sasa mtajiuliza, je, ina maana kwamba amri 10 walizibuni? No, amri 10 zilikuwepo. Nazo hazikukuwa 10 tu, zilikuwa za kutosha zaidi sana. Lakini wao walijumuisha hizo amri, wakajumuisha tu 10, wakaziweka humo kwenye kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwamba kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 3 inayosema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ambayo tayari imeshawahi kuwepo katika kitabu cha Mwanzo. Yes. Nasi tutaenda kuonyesha namna gani. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa kwanza. Mwanzo 3:1, ili kuonyesha kwamba hiyo amri ya Kutoka 20:3 haikuanzia Kutoka, ilianza kabla hata Musa mwenyewe hajaja. Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa kwanza inasema, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mungu. Basi nyoka akamwambia huyu mwanamume, ati Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini? Alama ya kuuliza.
Wapendwa, hapa ni shetani. Nafikiri kwamba labda tunaposoma hapo wengine wanasema imani unatupeleka wapi, mbona hatuelewi hata kitu kidogo. Hapa ni shetani aliyekuwa ndani ya joka hilo ili kuja kumdanganya Eve. Tumesoma hapa katika Mwanzo 3:1 kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, ati Mungu alisema msili matunda ya mti wowote bustanini? Alama ya kuuliza. Bo, kama jinsi nilivyosema utajiuliza imani unatupeleka wapi? Inapenda kumaanisha nini? Inapenda no, msiwe na wasiwasi, tunaenda kuonyesha namna gani mambo yalivyo. Na wengine watajiuliza kwa kuna uhusiano upi kati ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 na kitabu cha Kutoka 20:3 inayosema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Mtaenda kuona uhusiano. Mtaenda kuona. Na mtaenda kuona kwamba ni ujuzi wa juu ambao mtaenda kuambiwa, mtaenda kuonyeshwa kwa siku ya leo. Yaani ujuzi utakaojimwaga kwa siku ya leo. Mnatakiwa kuelewa kwamba shetani alijua kupitia joka huyo kwamba kuna muumba mmoja, kuna Mungu pekee, yaani Luba. Shetani anajua hilo. Shetani alijua hilo. Hilo linajulikana. Ndio maana akasema, kwa nini Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini? Alama ya kuuliza, akamuuliza mwanamke. Na Eva alijibu jinsi alivyojibu, mnaweza mkasoma hapo, hatuendi hapo. Jinsi alivyojibu Eva mnaweza mkapata hapo. Lakini shetani akasema sasa, msikilize jinsi alivyosema shetani. Sura yake ya 3 mstari wa 5 kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3:5 inasema. Shetani huyu ndio anasema sasa, Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo shetani hapa, wapendwa wasikilizaji, alipenda kwamba Eve na baadaye Adamu wapate kuwa sawasawa na Mungu. Sijui kama mnaelewa wapendwa wasikilizaji. Wapate kuwa sawa na Mungu, kwamba wasiwezi kuchukulia kuwa kuna Mungu mmoja pekee. Yaani walitakiwa kuwa Mungu wao wenyewe. Sijui kama inaeleweka hii Kiswahili ninachokiongea. Yaani wao wawe Mungu. Yaani wasijitegemee kwa Mungu mwingine, aza mtu mwingine. Yaani wao wawe Mungu, Mungu wao wenyewe. Ndivyo shetani alivyopenda Adamu na Eve baadaye wawe wajihisi wafanye hivi. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Yaani walitakiwa kuwa Mungu wao wenyewe. Na hiyo ndio amri iliyotolewa katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 mstari wa 3. Ni kupenda kuonyesha kwamba hiyo amri ilikuwa tayari ipo. Maana mwanamke na mwanaume walikuwa tayari wanaijua hilo. Usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Lakini shetani yeye anawaambia kwamba Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu. Kama Mungu, yani ni kuwa sawasawa na Mungu. Kwa hiyo ikiwa wewe ni Mungu na kuna mwingine ambaye ni sawasawa na wewe, hautakuwa na haja ya huyu Mungu tena. Kwa hiyo shetani alipenda kuambia Adamu na Eve kwamba yani wasimtumainie Mungu mwingine, yani wasiwe na Mungu mmoja, yani kuwepo hata miungu miwili, hata miungu watatu. Yani wasimwamini kwamba kuna Mungu wa pekee ambaye ni Luba. No. Yani hata wewe wenyewe wajione kwamba na wao ni Mungu. Hicho ndio kitu ambacho shetani alichokileta. Na hiyo amri ikasema kwamba, ndio maana Kutoka ikasema kwamba msiwe na miungu mingine ila mimi tu. Lakini shetani kwa sababu anajua hivyo, akaja moja kwa moja kuambia Eve, no. Anajua kwamba mkifanya hivyo nanyi mtakuwa miungu. Mtakuwa miungu. Na Mungu mwenyewe amesema kwamba no, msiwe na miungu mingine. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba watu wa Luba kabla ya Musa walikuwa wanajua hizo amri tayari. Walikuwa wanajua hizo amri.
Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba kabla ya Musa kweli kweli walikuwa wanajua hizo amri, lakini zilikuwa bado amri za mdomoni, yani hazikuwa zinaandikwa sehemu fulani. Maana kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba mambo ya kiroho zamani hayakukuwa yanaandikwa sehemu. Maana weusi waliojua kweli ya Loba, weusi taifa la kweli la Mungu wa kweli, wao hawakuwa na haja ya Biblia, aidha ya maandiko ambayo yameandikwa kwenye makaratasi. Sasa no, hawakuwa na haja ya hayo. Maana kila kitu, yani wao walikuwa wakiongea na malaika ana kwa ana, mdomo kwa sikio, ndivyo walivyokuwa wakiongea. Lakini kutokana kwamba hao malaika za shetani walioanguka wakaleta umetisi, wakaleta mambo mengine, madimoni zikaanza, wakaleta mafundisho mengine, miungu mingine, watu wa weusi wakaanza kuasi. Ndio maana ikabidi Loba kupitia roho wake akaruhusu sasa kwamba kwa wale ambao tayari wameisha hasi, ambao malaika hawawezi tena wakaongea live na watu ambao tayari wameisha hasi, haiwezekani. Kwa hiyo ili kwamba hao watu wasisahau, ili kwamba hao watu wapate na wao kujua, waelewe vizuri kwamba kuna hiki na hiki ambacho tumekatazwa, ilitakiwa sasa iandikwe sehemu ili wao ambao hawawezi wakaongea na malaika live wapate basi kusoma, yani wajifunze kupitia nini? Karatasi. Ndio maana hata Esombe ambaye ni Paulo anasema kwamba nyinyi ambao mungelikuwa walimu, lakini hadi muda huu mungali mnakunywa maziwa kuliko chakula kigumu. Chakula kigumu ni chakula gani? Chakula kigumu yani malaika ndiye anayekuja kuongea na wewe. Lakini uji aiza tumaziwa ni nini? Ni haya maandiko sasa ambayo yameandikwa kwenye karatasi, unatakiwa sasa kujifunza kwa kusoma. Haya mambo hayakukuwa barani Afrika katika kipindi hicho cha zamani. Kwa hiyo hizo amri zote zilikuwa zimeshajulikana, zinajulikana vizuri. Hizo amri zote zilikuwepo tayari, lakini zilikuwa za mdomoni, zilikuwa bado hazijawekwa kwenye karatasi sehemu fulani, lakini walikuwa wanazijua. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ikiwa yaliandikwa ni kwa sababu ya kizazi cha baadaye, ambacho ni kizazi ambacho kitahasi, ambacho kiliasi, ambacho hadi muda huu. Ndio maana ilitakiwa sasa hizo amri ziandikwe sehemu fulani. Wakaweka hizo ndani ya Biblia amri 10 ambazo ni amri za maadili kwa ajili ya wale ambao hawako sambamba na kiroho na ulimwengu wa kiroho, wale ambao hawakuunganishwa moja kwa moja na ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ili nao pia wapate kuyasoma na waelewe ni hiki ambacho tumekatazwa, ni hiki ambacho tunaweza tukafanya. Lakini zana ya amri 10 ili kuwepo tayari kabla ya kitabu cha Kutoka. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu mnachotakiwa kukielewa, wapendwa wasikilizaji. Narudilia tena, Shetani kwa mujibu wa Biblia ya kisasa aliuliza Eve, kwa nini Mungu aliwakataza kutokula matunda yapatikanayo bustanini? Baada ya Eva kujibu, ndipo shetani akasema kwamba Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Shetani anasema hapa kwamba mtakuwa kama yeye, mtakuwa kama Mungu. Ni kupenda kuonyesha kwamba mwanamke ambaye ni Eve, yani yeye asitii amri ya kitabu cha Kutoka sura yake 23 ambayo inasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Lakini hiyo amri wao walikuwa tayari wameshajua wakina Moto na Muto, yani Eve na walikuwa tayari wameshajua hiyo kwamba hatuwezi yani kwa sababu tayari shetani alikuwa tayari ameshaanguka, alikuwa tayari ameshakosa. Kwa hiyo walikuwa wakifunzwa ili kwamba wapate kuelewa kwamba Mungu ni mmoja. Kwa hiyo wawili hawapo, ni mmoja tu wa pekee. Kwenye tafsiri ya Kifaransa Traduction Fabre d'Olivet, nilitafsiri mkiswahili, inasema kwenye kitabu hicho hicho ambacho tumesoma, anaogopa kuwa msije kufanana naye. Anaogopa, ndivyo wanavyotafsiri hapo kwamba kama kitu tulivyosoma kwenye kitabu cha nani cha Mwanzo, Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Kwenye tafsiri ya Traduction Fabre d'Olivet wanatafsiri anaogopa kuwa msije kufanana naye. Kwa hiyo shetani alipenda kwamba mwanaume na mwanamke wawe Mungu wao wenyewe, yani wawe Mungu wao wenyewe, yani wasitegemee Mungu mwingine, wasiangalie loba kama muumba pekee. Na hicho ndicho walichoandika kwa kifupi tu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3. Sasa ni wapi ambapo Musa alikopi aza alichukua hizo amri, aza hiyo amri nchini Misri? Maana wa Misri muda huu walikuwa bado hawajakuwepo kipindi cha mwanamke na mwanaume alipojaribiwa. Shetani alikuwa anajua amri hiyo. Hata wanyama walijua amri hiyo. Hata hiyo demon ambayo ni ya Maât, ambayo nimeandika kwenye tema, Maât ni demon, ilikuwa bado haijakuwepo, maana kipindi hicho demon zilikuwa bado hazijakuwepo. Sasa ni wapi ambapo walipokopi hizo amri 10 kama gisi hao wanavyosema hao wakamiti kwamba Musa alizichukua nchini Misri? No. Kwa hiyo tutaendelea. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Kutoka 20:12 nasema, waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Sasa tutaenda kutoa amri hii wapendezaji inayosema waheshimu baba yako na mama yako. Haya tunayaona wapi kabla ya amri hizo zilizotoka katika kitabu cha Kutoka? Tunayaona wapi? Tunaenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 inasema hivi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 inasema, kisha akamwambia huyo mwanamke, kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo, ukala matunda ya mti ambayo nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa, kwa jasho utajipatia humo riziki yako siku zote za maisha yako. Najua kwamba hamjaelewa hata kitu. Hamjaelewa kitu. Tutaangalia ndani zaidi sana. Ili kuelewa hichi kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 ambayo ni kitu kimoja na kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12 ambayo inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Ili kuelewa vizuri, tunaenda kuangalia maelezo zaidi sana katika kitabu cha Malaki sura yake ya kwanza mstari wa 6. Malaki sura yake ya kwanza mstari wa 6 inasema, mtoto humheshimu mzazi wake na mtumishi humheshimu bwana wake. Mtumishi hapa hatuongelee mambo ya utumwa hapa, ni wenyewe ndio wameongeza hivyo. Inaendelea kusema hivi, Malaki 1:6, ikiwa mimi ndiye baba yenu, mbona mnanivunjia heshima? Wapendwa, hapa wanawaambia kwamba Mungu alikuwa anasema. Anaposema sio kwamba anasema live, anasema kupitia hata roho wake aza malaika zake. Anasema kwamba ikiwa yeye ndiye baba, kwa nini wanamvunjia heshima? Kwa nini tunamvunjia heshima? Kwa nini mnamvunjia heshima ikiwa yeye ndiye baba? Kulingana na amri 10, mwanamke na mwanaume walikatazwa kula tunda. Kwa hiyo walitakiwa kuheshimu mpango waliopewa. Na ni nani aliyewapatia mpango huu? Ni Mungu aliyewapatia mpango huu kupitia malaika zake, kwamba musile tunda. Kwa hiyo wangeheshimu hilo, wangeheshimu hicho kitu ambacho Mungu amewaambia. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke hawakuheshimu baba yao ambaye ni loba, na pia hawakuheshimu mama yao ambaye ni udongo, maana walitoka humo. Loba. Ndio maana wanasema waheshimu baba yako na mama yako, lakini hiyo sheria hawakuiheshimu. Wengine watasema ikiwa loba ndio baba yao na udongo ndio mama yao, ina maana kwamba udongo ndio mke wa Mungu. No, wenye watawaza hivyo mkifika huko, yani mtakuwa kama labda Yaani ni kama vile umechanganyikiwa sasa. Kwa hiyo Eve na Adamu hawakuheshimu sheria hiyo ambayo baba yao aliyowaambia, ambaye ni Luba. Hawakuheshimu. Hawakuheshimu. Hawakuheshimu Luba ambaye ni baba yao. Hawakuheshimu udongo ambaye ni mama yao. Kwa hiyo hiyo ni amri nyingine ambayo mmeona kwamba waheshimu wazazi wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo kabla ya hiyo. Kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 13. Kutoka 20:13 unasema usiue. Amri hii ilikuwepo kabla Musa hajazaliwa. Kabla ya kuandikwa katika kitabu cha Kutoka sura yake 20:13 inayosema usiue, hiyo amri ilikuwa tayari imeshakuwepo. Tutaonyesha ni wapi amri hiyo ilikuwa tayari imeshaandikwa kabla ya Kutoka 20. Na wapeleka kwenye kitabu, na baki kwenye kitabu cha Mwanzo tu. Kumrazi. Na baki katika kitabu cha Mwanzo tu, siendi sehemu nyingine. Zaidi sana. Ingawa tulienda kwenye Malaki, lakini tunabaki. Kwa Malaki ilikuwa ni kuelezea zaidi sana kwa sababu mkuelewa Mwanzo. Lazima muende kwa Malaki ili mupate kuelewa baba ni nani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 inasema. Hapa wanaongelea pongezi ambayo mnaita Kaini. Kaini hapa tunajua kwamba kulingana na Biblia za kisasa alihisi kitu fulani dhidi ya ndugu yake ambaye ni Abeli. Alihisi jambo fulani ambalo si nzuri kwa mujibu wa ukuu wa vitu ambao mnaita ulimwengu wa kiroho. Sasa kwa hiyo Kaini ambaye ni pongisi alipatwa na hasira, alihuzunika na mambo mengine. Sasa hicho kitu, huzuni, hasira, ilikuwa ni huzuni za hasira ya mauaji, ya kumwaga damu. Alipenda kuua kutokana na mambo ambayo ilitokea, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo alihisi kumuua mdogo wake, na ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 inasema, je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Na usipotenda vyema basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Na baadaye nyote mnajua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Kaini alimuua ndugu yake, si ndio? Alimuua katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Baada ya kuua sasa, Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini? Kwenye tafsiri nyingine inasema, kwa nini umefanya hivyo? Swali ni kuuliza hivi, ikiwa amri inayosema kwamba usiue ilikuwa bado haijakuwepo, kwa nini mtu anayeua wamuulize kwa nini umefanya hivyo? Unapouliza kwa nini umefanya hivyo, ni kwa sababu ulikatazwa kufanya hivyo. Ulikatazwa kwanza kabla, ulikatazwa zamani kwamba kufanya hivyo si vizuri. Maana ulikuwa umeshaelimishwa, umeshafunzwa zaidi sana katika amri yaweza kujua amri hiyo kwamba kuua si kitu kizuri. Kaini alikuwa anajua kwamba kuua sio vizuri. Amri hiyo katika kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 13, usiue, tayari ilikuwa tayari imeshajulikana. Kwa hiyo acha ni kusema kwamba sijui Musa alichukua hizo amri, sijui nchini Misri, sijui alipotoka nchini Misri, sijui eti alizinakili, sijui alizichukua. No. Hapana. Hiyo ni n'importe quoi. Sio hivyo. Tunaendelea. Tunaendelea kuhusu hiyo amri hiyo hiyo, usiue tu. Hata Wumsi ambaye mnaita Nuhu alielewa hiyo amri ya kwamba usiue. Na hapa wakati wa nani wa Wumsi ambaye ni Nuhu, Musa alikuwa bado hajazaliwa. Na wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 9 mstari wa 5. Mwanzo 9:5 inasema, damu ya uhai wenu nitaidai. Nitaidai kutoka kwa kila mnyama na binadamu. Atakayemuua binadamu mwenzake nitamdai uhai wake. Mnaona sasa wapendwa wasikilizaji, mnaona? Nuhu pia alipewa amri hii kwamba usiue, kwamba mtu asimwage damu ya mtu mwingine. Musa, Abrahamu wote walikuwa bado hawajazaliwa, walikuwa bado hawajakuwepo. Sasa ni wapi Musa alipokopia hizo, alichukua hizo amri nchini Misri?
Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Musa alikuwa akiongea yale yaliyokuwepo tayari. Twende kwenye amri nyingine. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 14 inasema usizini. Sio Musa wa kwanza kupewa hii amri. Maana amri hii ilikuwepo hata kipindi cha Abrahamu ilikuwepo. Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3. Mwanzo 20:3 inasema, lakini Mungu akamjibu Abimeleki katika ndoto. Kumrazi. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto. Hapa. Tunatakiwa kukosoa hapa kwa sababu hapo unasema kwamba Mungu akamjia Abimeleki kwenye ndoto. Huyu sio Mungu, bali alikuwa ni roho, yani tunayoita malaika, sio Mungu. Lakini malaika ndio tunatakiwa kuandika, hapana Mungu. Lakini malaika akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Hapa Mungu kupitia malaika wake anamkataza Abimeleki kuzini. Yaani ile amri ya usizini, amri hiyo ilikuwepo zamani. Maana unapoendelea kusoma utaona kwamba Abimeleki alifikiri huenda Sara alikuwa ni dada yake Abraham, akamchukua. Na unapoendelea kusoma tena unakuambia kwamba alikuwa bado hajafanya kitu kibaya, alikuwa bado hajatembea naye. Kwa hiyo Mungu kupitia malaika zake, malaika wake, anamwambia Abimeleki kwamba kuzini si vizuri, maana huyu mwanamke ana mume, ameolewa. Haijamaanisha kwamba ingelikuwa labda hajaolewa kwamba ni vizuri kufanya hivyo. No, haijamaanisha hivyo, lakini kupenda kuonyesha kwamba kuzini ni amri ambayo ilikuwa tayari imeshajulikana, ambayo ilikuwa tayari imeshatokea. Kutoka sura yake 20 mstari wa 15 nasema usiibe. Amri hii pia ilikuwepo hata kabla ya Musa hajazaliwa. Kitabu cha Mwanzo sura yake 27 mstari wa 35 inasema, lakini Isaka akasema, ndugu yako alikuja kwa hila, naye amechukua baraka yako. Hapa wanawaambia kwamba amechukua. Wanaposema amechukua ni kitu namna gani? Kitabu cha Kifaransa, tafsiri ya Kifaransa, Bible de la liturgie, Genèse 27:35 inasema, Isaac répondit, ton frère est venu par ruse et il a volé ta bénédiction. Mkiswahili wanasema Isaka akamjibu, ndugu yako alikuja kwa ujanja, aiza kwa hila, na akaiba baraka yako. Kwa hiyo Isaka anamwambia Esau kwamba ndugu yako ambaye ni Yakobo alikuja kuiba baraka zako kwangu. Sasa mtaanza sasa kuona kwamba kuiba si kitu kizuri, maana amri hiyo ilikuwa tayari imeshajengwa, imeshajulikana ndani ya roho za watu weusi kipindi hicho. Kitabu cha Mwanzo sura yake 27 mstari wa 41. Mwanzo 27:41 nasema, Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya mbaraka babaye aliyombariki. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Kwa nini Esau atamuua Yakobo? Kwa sababu Yakobo alifanya jambo ambalo hakutakiwa kulifanya kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu aliiba. Maana alielewa kwamba ukichukua kitu cha mtu bila kumwomba, bila ridhaa yake, bila ruhusa yake, huu ni wizi. Maana hicho kitu ambacho alichukua asingekirudisha tena. Maana wewe unachukua kitu cha mtu bila kumuomba, huo ni wizi. Huo ni wizi. Hapo tumeona kwamba kweli kweli kwamba usiibe ilikuwa tayari imeshajulikana kwamba kuiba si vizuri. Baadaye sasa Musa akaleta sasa zana ya amri 10. Kwa sababu Musa alikuwa anajua kwamba ukiiba kitu cha mtu, huyo mtu aliyeiba Huyu mtu ambaye wameibiwa atalipiza kisasi, atakuua. Sasa ili mambo haya yasitokee, yanatakiwa kujulikana, yanatakiwa kuandikwa sehemu, ili wale wasio na uhusiano wa moja kwa moja na ulimwengu wa kiroho, wasioelimika wapate kuyasoma na waelewe na wayajue na kuyaweka moyoni. Kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 16, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri hii pia imesha kuwepo kabla ya Musa, kabla ya Kutoka 20:16. Mwanzo sura yake 21 mstari wa 23. Tafsiri ya Ulimwengu Mpya, Mwanzo 21:23. Basi sasa niapie hapa kwa Mungu, na tunajua kwamba kuapa sio vizuri. Basi sasa niapie hapa kwa Mungu kwamba hutanitendea kwa udanganyifu mimi na watoto wangu na wazao wangu, kwamba kulingana na upendo mshikamanifu ambao nimekutenda, utanitendea mimi na nchi ambayo katika hiyo umekuwa ukikaa ukiwa mgeni. Kwa hiyo hapa wanaonyesha kwamba kusema uongo sio vizuri. Ndio maana namwambia kwamba niapie hapa kwa Mungu. Yaani wanamweka Mungu katikati ili kupenda kuonyesha kwamba Mungu hapendi uongo. Loba hapendi uongo. Hutanitendea kwa udanganyifu. Kutendea kwa udanganyifu ni hautanisemea uongo tu. Hautanisemea uongo ndio maana yake. Kwa hiyo wao walikuwa tayari wameshajua, wanajua amri hiyo, kwa sababu inatoka katika ukuu wa vitu, yani ulimwengu wa kiroho. Walikuwa tayari wameshajua. Kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 17 inasema, usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake. Ni mtumwa n'importe quoi. Hapana vya utumwa. Waliongeza hapa, wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako. Amri hii pia, wapendwa wasikilizaji, imesha kuwepo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 inasema, je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Na usipotenda vyema basi dhambi inakuvizia mlangoni. Inakutamani, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Neno kutamani linaonekana. Sasa tutaonyesha mtu wa kwanza kutamani, na ndio maana kutamani sio vizuri. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika. Neno kutamani linaonekana. Kwa hiyo mwanamke hapa alitamani matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kutokana na kutamani alitenda dhambi. Maana haikuwa vizuri, kutamani si vizuri. Hii ndio sababu ili kuleta hizi amri mnatakiwa kuelewa, ndugu zangu, nilipenda kusema ziwekwe sehemu fulani, aidha ziwekwe kwenye maandiko kama gisi Musa alivyofanya. Yaani ni kupenda kuonyesha watu wa baadaye, aidha kizazi cha baadaye ambacho kinakuja, kwamba kuna baadhi ya wazee wetu ambao ni weusi waliotenda mambo ambayo si mazuri kabla hata ya Busi ambayo ni Musa, ambayo si mazuri. Sasa wakasema kwamba kutokana na hicho unatakiwa sasa kuandikia haya mambo uyaweke sehemu fulani ili wapate kujua kwamba angalia haya mambo fulani ambayo wazee wenu hawakuyatenda ambayo si mazuri, msiyatende, kwa sababu walichokifanya, angalieni matokeo ya mambo ambayo walioyafanya ndio hai. Mnaona sio vizuri, msifanye hivyo. Angalia kulikuwa kitu fulani huku na huku na huku na huku, angalia matokeo ndio haya ambayo yalifanyika. Oh, yani yanaandikwa sasa ili kwamba kizazi cha baadaye kipate kuelewa, kipate kujua kwamba Okay. Oh. Kwamba usidanganye mtu, kwamba usiue, kwamba usitamani, usizini, hautakuwa na miungu mingine ila mimi. Watu wapate kujua kwamba kuna mambo mengine ambayo yalitokea tokea ambayo si mazuri, lakini wanaposoma wataelewa moja kwa moja. Ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ni kupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, Musa sio mtu wa kwanza. Aidha hizo amri 10 zilizo ndani ya Biblia katika kitabu cha Kutoka, sio kwamba ni wakati Musa alipokuja ndio amri zikawekwa sasa. No, amri zilikuwepo kama jinsi nilivyoanza kusema kwamba amri zingine zote tumezitoa kwenye Mwanzo, ingawa sikumalizia amri zote ambazo mnazijua, lakini msifikiri labda katika hizo 10 ambazo mnasema sijui Sabato kwamba muitakasa na mengine. Huu ni uchawi. Nitagusia kidogo leo, nitagusia kabisa. Nitagusa leo. Nikupenda kuonyesha kwamba hizo amri zilikuwepo kabla hata ndani ya Biblia haijaandikwa. Mnaweza mkakumbuka, sina kitabu akilini, lakini mjue kwamba mtu wa kwanza kuwasha alikuwa ni nani? Alikuwa ni Ibilisi, alikuwa ni Shetani. Shetani alifanya kitu gani? Alitamani. Alipenda kuwa, kwa mujibu wa Biblia, alipenda kuwa kama Mungu. Yaani alitamani nafasi ya Mungu, awe kama Mungu. Hii ni tamaa. Na Biblia inasema kwamba usitamani kitu cha jirani yako. Usitamani, usitamani. Kwa hiyo shetani alitamani. Ndio maana hizo amri zilianza kabla hata. Hivi nafikiri kwamba malaika hata huko juu mbinguni wangeua malaika ambaye anaua malaika mwingine? Hilo inawezekana? Ikiwa iliwezekana, yani kwa hiyo hiyo amri iko, hawezi kufanya hivyo. Lakini unatakiwa kuelewa kwamba hata malaika wako huru, wana hiari, wana uhuru wa kufanya kile chochote ambacho wanachokipenda. Ndio maana shetani aliasi, kwa sababu hakuwa mfungwa loba, si dictator, anaacha kila mtu awe na uhuru wake. Unaona wapendwa wasikilizaji? Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Kutoka, yani aliwekwa tu sasa kwenye karatasi, lakini haya yote yalikuwa yanajulikana na yako katika mioyo ya watu weusi, ya watu. Ndio maana hata mweusi, hata kama hajawahi kwenda hizo kanisa zenu mnazoita dini, anajua kwamba kuua ni vibaya. Anajua kwamba naye kuzini ni vibaya. Ingawa anaweza akafanya, lakini anajua kwamba ninachokifanya si kizuri. Hata kabla ya kwenda kufanya hivyo, roho yake inagunga, inasema kwa sababu yamo ndani yake. Nyinyi mnafikiri kwamba labda dini ndio zilikuja kuambia ukweli, sasa kuonyesha kwamba Mungu wa kweli. No, wasiwadanganye. Hivi nawauliza hivi mnafikiri watu walijua kwamba Mungu yupo tu? Tuseme hata watu wanasema kwamba Mungu, ikiwa nyinyi tuseme kwa mfano mnasema kwamba mnajua kwamba Mungu yupo, mlijua Mungu yuko namna gani? Ninyi mlijua Mungu yupo kwa sababu imeandikwa ndani ya Biblia. Nyinyi mlijua Mungu yuko kwa sababu mliambiwa na watu. Ndivyo mnavyojua. Sasa hao wengine waliambiwa na watu, waliambiwa na wanani? Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba msifikiri kwamba ni dini ndio inasababisha nyinyi mjue kwamba Mungu yupo. Mtu aliye wa kwanza aliyesababisha sisi tujue kwamba Mungu yupo katika ulimwengu, yani tuseme duniani, ili tujue kwamba Mungu yupo, mmoja yupo, ni moto tu. Yaani moto ni, yani kama vile ni daraja. Bila moto tusingelijua kwamba Loba yupo. Bila moto tusingelijua kwamba ulimwengu wa kiroho upo. Bila moto tusingelijua hata kitu. Tusingelijua, kwa sababu ni yeye moto ndiye aliyetafsiri hivi vitu vyote katika lugha hii. Maana yeye alikuwa ni malaika wa mwisho kuumbwa. Yaani anajua lugha ya nani ya ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana yeye alitafsiri yote katika lugha hii yetu ambayo ni Kidwala ya zamani. Sijui kama inaeleweka. Na ndio maana tunajua kwamba Loba ni kupitia moto. Bila moto hatungelijua, ikiwa mjue ndugu zangu. Sio dini ndio ilisababisha tujue kwamba Mungu yupo. No, ni moto, ni mwanaume wa kwanza ndiye aliyetafsiri kila kitu. Ikiwa mnasema kwamba wengine mnaandika ndani ya Biblia inaandikwa kwamba malaika Mikaeli, Gabrieli, hivi vyote walijua namna gani? Ni moto, na hawakuitwa wa Mikaeli. Aidha hakuitwa sijui nani Gabrieli. Moto anajua kwamba huyu anaitwa ni Benengudi, ndio Gabriel. Anajua Benengudi na maana yake ya kiroho. Maana alitafsiri kutoka nani lugha ya nani ya ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu yeye ni malaika. Anajua lugha ya mbinguni. Hapana hivi mnavyofanya ndani ya dini zenu, shabaragada baragada baragada baragada, sema mnaongea lugha me.
Me wewe unachukua ni mzaa za namna gani? Me uongee lugha ya ndani ya mbinguni me. Oh, ni luba. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba ndugu zangu, Luba anatupenda sana. Luba anatupenda sana. Hata tuseme Mungu anatupenda kwa sababu kwa wengine ambao wanajihisi roho zingazi zinauma, mtu akisema Luba wanajihisi vibaya. Utajihisi vibaya na njoo gisi Mungu wako anavyoitwa na alivyoitwa na ndivyo ilivyo. Unajihisi roho inauma namna gani? Jesus, Jesus, n'importe quoi. Yesu alifanya kitu gani? Hata niwaambie kitu. Nyote mnaokubali huyu Yesu ambaye ameletwa na wazungu, na mkiweka mioyo yenu kuwa migumu, hakika hamtaokolewa. Nawaambia hivi, hii ndio siri za mwisho. Si mnajihisi vizuri kusikia me namna gani unaweza kusema Yesu, mbona tumezoea Yesu, Yesu. Tunafanya miujiza na jina la Yesu. No. Jina la Yesu alifanya miujiza. Jina la Yesu aliokoi. Haya ninayoongea yanaumiza. Yaume kweli kweli na ni ukweli. Yeyote ambaye amejisikia vibaya aweke hivi chini pale. Hata uweke mara elfu haitabadilisha chochote kwa sababu ni ukweli ambao nawaambia. Itawauma lakini itaingia hivyo hivyo tu. Mtaikubali hivyo hivyo kwa sababu ni kweli. Na haijamaanisha kwamba ukifanya ubishi, aiza ulete ubishi wako, labda ndio ukweli utatoka uwe uongo. No, hilo usahau. Usahau. Chunguzeni Biblia zenu. Nyote mko na Biblia za Kiswahili. Na waombeni muende kwenye ufungue Biblia ya nani, sijui hizi paji za kwanza ile wanasema sijui wanaandika pale sijui ni kama ibaji. Pale mwanzo utangulizi, ule utangulizi wa Biblia. Msome pale. Someni, msome vizuri, msome. Kila mtu ambaye yuko na Biblia ambayo haijatoka hizi pages za kwanza kwanza, ile nani, ule utangulizi ambao kwa msome vizuri. Hao watu wanaotafsiri Biblia hizi wanasaidiwa na wanani? Na wazungu. Hawawezi wakatafsiri Biblia bila mzungu kuwepo. Lazima kuwekwe yale wanaopenda kwamba waweke. Msome vizuri kila Biblia ambayo mko nayo, ikiwa kumeandikwa pale msome vizuri. Usaidizi wa wazungu uko pale, lazima mkono uwe pale. Ili jina la Yesu, kumrazi Yesu wenyewe wametafsiri, si ndio? Wametoa kwenye Jesus, wametoa kwenye Jesus. Niliwaonyesha hapa huyu Jesus as Jesus, hilo jina haija kuwepo, waliunda. Wakati alipo kwenye karne ya 16 alikuwa anaitwa tofauti na hivyo. Ndugu zangu, huu ni upendo wa dhati ambao umewafikia kipindi hiki. Yeyote anayesikia mafundisho haya asiweke moyo wake kuwa mgumu. Hatufundishi dini, tunafundisha ile kweli ya asili ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili baada ya Kristo. Alishuhudia uumbaji, alishuhudia kila kitu. Anaweza akakueleza kila, hakuna swali, hakuna jibu, hakuna swali kumrazi lisilo na jibu kwa kila kitu ambacho tunapenda kujua, kwa kile ambacho tunaweza tukauliza ili tupate kujua. Maana haya mambo tunayoyaishi yameshapita kwenye viumbe vya kiroho. Yaani ni mambo ambayo yameshapita. Si ndio maana mimi nasema kila wakati, someni kitabu cha Ufunuo. Na Ufunuo inakuonyesha na gisi watu watakavyoingia meme, kwa sababu tayari imeshatokea, yaani sisi tunaishi katika kipindi chetu hiki, ni wakati uliopo. Lakini kwa malaika aza viumbe vya kiroho ni muda ambao umeshapita. Yaani wanapokuja, yani wanakuja. Hivi gisi tuko na mzaliwa wa pili hapa, anakuja katika kipindi ambacho kimepita. Lakini kwetu sisi ni kipindi ambacho kipo. Yaani haya mambo anayoyaongea kwa leo ameshayaongea tayari. Na ikiwa ni kurudi, amesharudi tangu pale kote. Hayupo kwenye ufahamu mwingine wa viumbe vya kiroho. Lakini kwetu tuko naye, tungali naye. Na akienda ndio tutasema yeye ameenda, lakini alienda tangu pale kote, kwa sababu maana viumbe vya kiroho haviko chini ya majira na nyakati ya hizi zetu. Sijui kama naeleweka wapendwa wasikilizaji.
Kwa hiyo tuko na mzaliwa wa pili hapa, na ndio maana huu kweli huu nyote si mnaona ufunuo uliletwa kuhusiana na mambo ya nani ya chanjo ya COVID. Alileta ufunuo kila kitu, si ndio? Kwamba wazungu watafanya kila wapendacho, watatoa pesa za kutosha zaidi sana ili kuwapatia viongozi wa bara la Afrika waingize chanjo katika nchi zao. Haviatimia. Je, wakati alivyoongea hivi kweli kweli chanjo ilikuwa tayari imeshapatikana? No, walikuwa wanasema kwamba wataanza kuanza kuangalia labda watapata chanjo za huku kwao. Ilikuwa bado haijakuwepo. Lakini mzaliwa wa pili alileta ufunuo. Akaleta unabii akamwambia kwamba ndivyo itakavyokuwa. Kitu kingine alisema kwamba na wanachopenda kukifanya ni kwamba unaposafiri hauwezi ukasafiri bila chanjo, aza bila kuonyesha kwamba wewe umepigwa na me. Haya mambo tayari hayaanza kutimia. Hauwezi ukasafiri bila karatasi ya kuonyesha kwamba umepimwa hauna corona, si ndio? Mnapenda hapana wenu wa manabii wa uongo wanaosema hivi sijui COVID itaisha mwezi wa 3, utaisha mwezi wa 6, na tumeshakuwa na mwaka mzima na ipo. Na nyinyi mnaendelea tu kukaa kwamba hao ndio manabii. Nabii namna gani? Biblia inasema kwamba mtu anayetabiri kitu ambacho hakitimii, huyu ni mwongo, ni nabii wa uongo. Mumewaona nyote ambao mimi najua walikuwa wanasema mwezi wa 6 kila kitu kitamalizika, corona itaisha, yani mwaka jana mwezi wa 6. Mwingine ambaye ni nabii mkuu wa uongo wanayeita huko kwetu barani Afrika alisema mwezi wa 3 2020 kwamba corona yani itakuwa tu ni ndoto. Ni mtuko hadi muda huu. Ndoto iko wapi? Oh, sikuwa nasema kwamba mwezi wa 3 2020 n'importe quoi. No. Mais amkeni ndugu zangu kwa. No, amkeni. Amkeni. Amkeni ndugu zangu. Msina wasiwasi. Ondokeni katika kila aina ya dini. Haziwafai ndugu zangu. Dini ni angamizo. Huyu Yesu ambaye mko naye kwa sasa hivi ndio mlango ambao umebaki hapo, ndio shetani anaingia vizuri ili kuwakamata. Hamuoni? Hawa wote wanaojiita kama ni wachungaji, wa prophet, wa bishop, nini, manabii wanafanya miujiza, wanajua wanachokifanya. Ili nalo liongea, wanalijua kwamba ninachokisema ni ukweli. Maana kila mtu anajua, hata wewe ubishi namna gani, lakini uwe mchungaji, uwe nani, unaposikiliza haya mafundisho unajua ni kitu gani ambacho kitahukumu mtu? Ni ufahamu wako wenyewe ndio utakuhukumu mwenyewe. Maana wakati unaposikia hivi, ufahamu wako unasema anachokisema ni ukweli. Inakwambia, lakini unaganda, kama vile masikio haisikie, ni kama vile yani roho yako haupendi hata kuisikia jinsi nasema. Lakini wewe mwenyewe unajua hivyo. Na hicho ndio kitu ambacho hata siku ya hukumu ni muhimu. Nafikiri hukumu itafanyika namna gani? Mnafikiri hukumu itakuwa namna gani? Ni conscience, ni ufahamu wako wenyewe ndio utakuhukumu wewe mwenyewe. Maana hauwezi ukasemea ufahamu wako nani uongo. Anajua kila kitu. Unapoenda kuiba, anajua kama umeenda kuiba. Na kabla hata hujaenda anakuambia sio vizuri, acha kufanya hivyo. Lakini unasema unaenda tu. Ukienda kuzini anajua kwamba bwana, sio vizuri kuzini, unajua hivyo, lakini unaenda. Sasa baada ya hapo sasa unaanza kunani, anasema ya ile siku. Sasa nikwambia kwamba usifanye hivi, lakini si ulifanya hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muda wa kuamka. Weusi ni muda wa kuamka. Chanjo hatutarudilia mara ngapi mara ngapi. Kwa wale ambao watapigwa watapigwa, lakini ya ndivyo ilivyo, maana wataleta kwa aina nyingine za nyingine. Kuna wengine ambao hamtajua kwamba ni chanjo ya nani ya corona. Nasimamia hapo, siwezi nikaendelea zaidi sana, lakini muwe makini. Ila kwa wale wote ambao wamekubali kweli ya Luba, msiogope. Msiogope. Hata waingize sijui makontena makontena ya machanjo nchini mwenu, musiwe na woga. Msiogope. Mtajiuliza sikio kwamba wameleta kwamba tuanze kuchanja na wengine. Ikiwa sio kwa lazima, ikiwa hailazimishwi, hauna haja ya kwenda. Lakini ikiwa inalazimishwa, tutajua namna gani ya kuambia. Hilo siwezi nikaliongea hapa, lakini tunajua namna gani ya kuambia. Sasa mtafanya namna gani tutawaambia. Lakini ikiwa hailazimishwi kwanza, usifanye kitu. Na ikianza kulazimishwa, tutajua, mtatuandikia.
Kwa wale ambao wako katika kila nchi, kwa sababu kuna wengine ambao tayari waliwahi kuniandikia katika nchi zao wameshaingizwa, yani nani, wengine wanaanza kuchanjwa. Ndio nauliza, je, hiyo ndio swali ya kwanza. Je, inalazimishwa? Hicho ndio kitu cha kwanza. Ikiwa ilazimishwa basi, lakini ikianza kulazimishwa tutajua namna gani tutawaambia. Kwa hiyo msiogope hata kitu, msio na uoga, nasema msiogope kitu. Haya mambo yote wanaopanga panga panga panga, Waafrika wameshaamka. Ni wachache tu ndio watashika, wachache tu, sio kwa kiwango ambacho walichokuwa wakifikiri Afrika kwamba watabana. No, nimeona leo no, hotuba ya hao marahisi wa Afrika ambao wanakuja hapo Ufaransa. Ya, no. Hauwezi ukasikiliza hata dakika 2-3 unasikia no. Na hapa ujinga kabisa mtupu, ujinga kweli kweli. Maana hivi kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba sasa hivi huku wanaanza kufungua vitu. Wanaanza kufungua vitu kwa sababu ambao kwa mujibu wao kwamba wagonjwa wanaanza kupungua kidogo kwa siku, wanaweza wakaingia 2000 kwenye hospitali 2000, 3000 kwa mujibu wao, nchi hii ambayo nipo mimi nasema. Kwa hiyo wanaanza kufungua, watu wanaweza sasa kwenda kwenye duka, watu kuna masheti kidogo kidogo ambao mmebaki hivi. Tunakatazwa, uwezi ukatembelea familia yako watu wawili zaidi ya watu wawili hapana. Na ilifika wakati mwingine yani mtu mmoja kwenda kutembelea familia, hapana watu wawili za watatu, no, mmoja. Tulivumilia tu hiyo hali, tulivumilia tu. Hivi sasa wamesharuhusu watu wawili, unaweza ukaenda kumtembelea mtu mwingine, yaani watatu hapo hivyo wakijua matatizo. Ya matatizo kabisa. Hayo yote tulipitia kuhusiana mambo ya soko za mambo mengine, kuvaa barakoa sehemu ambazo zinalazimishwa, na tulivaa. Ya, hiyo ni hivyo, ni lazima tulivaa. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kuonyesha ni kwamba huku wanataka kushusha ile pressure. Muelewe vizuri. Huku wanataka kushusha ile pressure ya corona huku. Sasa wataipeleka sasa barani Afrika. Ndio pressure wataisukuma. Ndio mtafikiri labda corona imeingia sasa Afrika. Ili muweke akilini vizuri. Muweke akilini vizuri. Narudilia tena. Pressure huku sehemu za Ulaya kuhusiana na corona wataishusha. Wataanza kuona kwamba ya wameidhibiti kidogo. Sijui kama inaeleweka. Yaani wataonyesha kama vile wameidhibiti, lakini hawajaidhibiti kwa mujibu wao wenyewe. Ila wataonyesha huku barani Afrika mjue kwamba wameidhibiti. Alafu sasa ndio watawashushia sasa madawa zaidi kwa wingi. Alafu sasa nyinyi ndio mtaingia sasa kwenye makaranteni, sijui sasa ndio wanapenda sasa muingie sasa kwenye ile hali ambayo waliipitia kipindi hiki ambacho walifunga funga kila kitu. Ili kuleta uoga tu kwa watu, ili watu wapate kuwa na njaa kweli kweli, kwa sababu Afrika kweli kweli kuna nchi zingine ambazo ziliweka watu karantini, lakini haikutimia kama gisi walivyofikiria. Maana walifikiria labda kuna nchi zote zitaingia kabisa kama gisi walivyokuwa wakipanga. Sasa wao hivi wameshaanza kushusha kasi huku. Sasa wanapenda kuisukuma Afrika ili kuonyesha kwamba yeye ni hatari kule, Afrika ni hatari ama mengine. Yeah, magonjwa yani ya kutosha zaidi sana ambayo yako kule barani Afrika. Kwa nini? No, kitu ambacho hatutameza meza nani mate. No, tuseme kweli. Wazungu kuhusiana mambo kwamba ya chanjo, kwamba wanapenda kwa ajili watu weusi wapone, huu ni uongo mtupu. Ni kupenda kuua. Tuseme ukweli hapa, tusifiche vitu. Hakuna upendo wote ule kati ya mzungu hao wanaokuja na madawa kusema kwamba wanapenda hivi kwa sababu wanapenda Waafrika sana ili wao vizuri. Mimi nasema kila wakati kwamba wazungu wanapenda Afrika, lakini hawapendi Waafrika. Hilo ndio jambo mnatakiwa kulijua. Yes. Mzungu anapenda Afrika lakini hapendi Waafrika kwa sababu mzungu yeye muelewe kitu. Eleweni kitu. So katika haya ndio mtaelewa mambo zaidi. Lengo la wazungu lilikuwa kwamba wachukue bara la Afrika. Wao waishi, yani wamalize mtu mweusi. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kukijua, lakini hawakuweza kwa sababu ya nini? Hauwezi ukamaliza taifa la Mungu. Sana nasema kwamba ikiwa mwezi, jua, nyota zipo, mweusi hawezi akatoweka duniani. Ikiwa wanaweza kaondoa nani mwezi, jua, nyota na mweusi naye pia anatoka, anatoweka.
Lakini ikiwa unaona mwezi upo, nyota zipo, jua lipo, hata waleti bomu za nyuklia za namna gani sehemu zozote zile ambapo mweusi yupo, mweusi hawezi akamalizika. Kwa sababu ni unabii ambao upo. Sijui kama eleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa hiyo ilikuwa ni lengo la kupenda kumaliza mtu mweusi. Wakafanya utumwa, si nyote mnajua. Utumwa wakafanya, wakafanya, lakini hawakufaulu. Kufaulu, hawakufaulu namna gani? Yani hawakufaulu lile jambo ambalo walilopenda kulifanya la kudhibiti bara la Afrika. Wakaona, oh, tufanye sasa plan ya pili. Ndio wakaona sasa tujaze sasa Afrika yote na wanasema namna gani? Na wametisi, yani na damu mchanganyiko. Yani waanze sasa kuzaa na weusi, aza weusi wazae na wazungu, ili kwamba kuleta sasa wametisi, ili wajaze Afrika yote mzima, ili kwamba mtu mweusi asipatikane, yani aende anatetea, yani hiyo nani, hiyo rangi itawale. Hicho kitu walikianza, lakini hawakukiweza, hawakukimalizia. Mnaweza mkaona pale Misri, Libya, Maroc, Algeria, wale wote ni wametisi. Lengo lilikuwa ni kueneza, lakini walishia huko. Ikiwa mjue, kwa sababu ile sehemu zote ambao wapo ilikuwa ni nchi ya watu weusi, wale hawakuwepo pale. Hivyo hamjui, hamjuulizaki. Walikuja, muulize walitoka wapi? Bara la Afrika hapakuwa weusi pale. So kumrazi kwenye nani, hapakuwa wazungu. Walikuwa ni weusi ndio walikuwa, hata wakina Farao wote walikuwa ni weusi wa Misri huko. Lakini hicho ndio walifanya, walifikiri labda watafanikiwa, lakini walishia hapa, hawakuweza hadi chini. Haya mambo yote yako ndani ya Biblia, yameandikwa. Yote yameandikwa. Yameandikwa. Kwa hiyo niko hapa kama vile ndugu yenu tunaongea ili na niwaonyeshe ukweli ambao upo. Maana huu ndio ukweli ambao utasababisha watu weusi wanaamka. Bila huu ukweli msifikiri labda weusi sijui labda watapona kwa sababu ya rais fulani amefanya hivi aza ame. No. Kwa sababu mweusi amekamatwa hapa. Kuna marahisi aza tuseme hata viongozi ambao wanaweza kuwa na nia njema kwa ajili ya nchi. Lakini kwa sababu bado wamekamatwa hapa kiroho, watafanya vitu vitaonekana kama labda hawakufanya chochote. Hivi ndivyo ilivyo tu. Wengine watadharau, wengine watafanya mambo mengine. Ndivyo ilivyo, kwa sababu lazima mweusi apone kwanza kiroho. Na kupona kiroho ni nini? Ni haya mafundisho tu. Ndio maana waomba ndugu zangu, mafundisho haya wagawieni watu wengine, chukueni, pakueni, tumatuma tu. Wale watakaosikia wanasikia, waukataa wanakataa, lakini kila mtu ajue kwamba amesikia. Maana lazima watu wasikie. Weusi kuna wengine ambao wanajulikana, ambao Luba anawajua, lakini huu ujumbe bado haujawafikia. Na ukiwafikia tu moja kwa moja nao pia wataamka, kwa sababu Luba anajua. Luba anajua walio wake. Kwa yeyote ambaye atasikia ujumbe huu na ikiwa Luba amemchagua, atakubali tu moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana nawaomba ndugu zangu, kila wakati mna share hizi video, share na watu wengine. Sote tunafanya hivi ni kushare. Muledi ambaye ni mzaliwa wa pili asingeli share, hatungelimjua kama yupo. Maana unafikiri mimi nilimjua namna gani? Mzaliwa wa pili nilimjua kwa sababu alishare video. Nikasikiliza video nikasema no, huu ni ukweli. Huu ni ukweli. Huu ni ukweli. Maana Muledi ikiwa sijakosea ni mwaka wa 2015 ndio nilimjua Muledi. Wengine labda wanaweza fikiri labda imani ya no, ukweli ambao nilianza kujua mapema sana 2015 nikamjua Muledi. Nilikuta video bila kuambiwa na mtu, nikakuta nikasikia no, kwa sababu na mimi nilikuwa katika kutafuta. Nilikuwa katika kutafuta. Mnajua kwa nini? Mnajua namna gani mimi nilivyojua kwamba kuna mzaliwa wa pili aza mafundisho niwapatie kwanza, huu ni ushuhuda wangu. Kuna wakati ambapo nilikuwa tu nyumbani, naenda kanisani, hizi kanisa za wazungu, yanayohubiriwa kule hata roho haipo, matendo ya waumini, afu zaidi sana wazungu, utakuta mtu anavuta kwanza sigareti, anaingia ndani ya kanisa, ni harufu na jaa na mafundisho ambayo yanafundishwa kule meno, hapana. Nikaanza kufikiria, tukaanza kufikiria, tukaanza kufikiria, nikasema no, huu sio ukweli hata kidogo.
Haya mambo yote ambayo tulifundishwa kule, no, hakuna ukweli juu yake. Nikaamua mimi na mke wangu, tukaamua, tukaanza, tukaacha kanisa. Hivyo hatujajua nani mzaliwa wa pili, hatujamjua. Lakini tungali katika, tukaanza kuomba tu nyumbani. Ikiwa hiyo siku ya Jumapili inafika, tunaanza kuomba, tunaimba, tunasoma Biblia kama jinsi tunavyojua tu, jinsi tunavyofanya kila kawaida. Ikawa hivi, tunaona wengine sasa hapo hivyo ya usumbufu kaanza. Hey, kwa nini nyinyi hamuendi kanisani? Mambo mengine siwezi nikagusia kote, mambo ni mengi zaidi sana, lakini msimamo ni ule ule ambao kila mtu anachukua, ni maisha ya kiroho, kila mtu anasimamia kile ambacho yeye mwenyewe anaona kwamba hiki tunaona nakifuata. Basi ilifika sehemu ambapo nikamuuliza mmoja mchungaji ambaye alikuwa mchungaji wangu wa mzungu kuhusiana na siku ya Jumapili na Jumamosi. Niliuliza hilo swali nikasema, kwa sababu mimi wakati nilipokuwa katika kanisa nilianza hata barani Afrika hadi na kuwa mtu mzima, sikuwa najua kwamba siku ya kwanza ni siku ya Jumapili. Sikuwa najua hilo. Na wengine walio wengi hawajui hivi jinsi ninavyosema hapa. Mimi nilikuwa nafikiri tu siku ya saba ni siku ya Jumapili ndio siku ya saba, si ndio? Lakini katika mafundisho ya huyu mchungaji nikasikia anasema kwamba leo ni siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya wiki. Anasema siku ya kwanza ya wiki. Akasema ikiwa ni siku ya kwanza ya wiki, kwa nini tunakuja kuabudu kwenye siku ya kwanza ya wiki? Unaona, ndio gisi hivi ndivyo nilivyoanza mimi. Sijui kama ni kidogo tu, lugha akipenda kutoa mtu anamtoa kwa kitu kadogo tu. Nikasema ina maana kwamba sisi mbona Biblia inasema hivi? Ningali kwenye Kutoka Naangalia Kutoka inasema kwamba Mungu aliumba kwa siku 6 na siku ya saba akapumzika. Ha? Kwa hiyo siku ya saba ndio tunatakiwa kupumzika. Sasa kwa nini sisi tunapumzika siku ya kwanza tena? Kuna nini? Nikamuuliza huyo mchungaji. Unajua Kenya aliniambia, ndugu zangu? Kaniambia kwamba unajua imani, kwa kweli siku ya saba ni siku ya Jumamosi. Ndio siku kabisa ya saba kabisa ni siku ya Jumamosi. Mimi nikamuuliza sasa kwa nini tunaingia Jumapili? Hiyo ndio swali nilimuuliza. Alikuwa mzungu ambaye wanamuita anabobea kabisa kwenye mambo ya nani ya teolojia. Nikamuuliza sasa kwa nini tunasoma siku tunaingia kanisani siku ya Jumapili? Akasema yeye unajua imani tunaingia hivyo kwa sababu ni siku ambayo Yesu alifufuka. Ndio hiyo ambayo inaitwa siku ya Bwana. Yaani ni Yesu alifufuka hiyo siku. Sasa ndio Wakristo wa kwanza ndio wakaamua sasa waanze kufanya ibada siku ya Jumapili kwa sababu ni siku ambayo Yesu alifufuka. Siku ya Jumapili alfajiri, yani mapema Yesu akafufuka. Kwa hiyo nao pia Wakristo wa kwanza wakaona kwamba ni vema kuingia kusherehekea hiyo siku kwa sababu ndio siku ambayo Yesu alifufuka. Mnaona namna gani mambo yanapingana sasa? Na tunapochunguza mafundisho za Biblia, wanawaambia Wakristo wa kwanza waliitwa Wakristo katika nchi gani? Antiokia. Antiokia ni wapi? Si ni huku huku kwao nani, sijui Ugiriki, mambo kama hayo. Si ndio? Huku Ulaya. Kwa hiyo hao Wakristo hao, msikilize vizuri. Hao Wakristo hao ndio walioleta hiyo zana ya watu kuingia siku ya Jumapili. Kwa sababu kwa mujibu wao Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Sasa swali nikauliza, ikiwa ni hivyo, je, tukubali wao Wakristo wa kwanza au tukubali Mungu? Maana Mungu anasema kwamba lazima mupumzike siku ya saba. Na hiyo siku ya saba anasema kwamba ni Jumamosi. Sasa hao Wakristo wanakuja wanabadilisha kati ya Wakristo na Mungu tumkubali nani aza tumtie nani? Mnajua kinyaliniambia asema mbao ya imani, unajua sisi tutaomba Mungu tu atusaidie, labda na sisi tutabadilisha kuliko kuingia Jumapili, labda tutaanza kuingia Jumamosi. Tangia siku hiyo ndio nikasema okay, bye bye. Hizo Yaani yalikuwa tu ni mambo mimi binafsi sijajua kitu kingine, lakini ni ile roho ambayo Mungu amenipatia ndio ilikuwa inanionyesha kwamba hichi kinachoenda si kizuri. Haya mambo tunayoyasikia no. Baada ya kutoka huko nilipitia kwa mambo mengi zaidi sana kabla ya kujua ukweli wa mzaliwa wa pili. Maana unapokuwa nyumbani na ni sisi ni watu weusi ambao tunapenda kila wakati tuwe na Mungu, kwa sababu wakati tulifunzwa kwamba usipoenda kanisani, usipokuwa na dini, wewe si Mkristo utaenda kuungua. Hivi ndio jinsi tulikuwa tunajua, na hata wengine wanajua hivi. Nikaanza kutafuta tuko kwa huko YouTube na huko na huko. Ikafika wakati ambapo mmoja ndugu akaniambia, tulikuwa tunaongea tu, anaongea, nikasema, Imani, wewe hujui kama nani sisi watu weusi ndio taifa la Mungu? Nilishtuka sema, unasema nini? Yeah. Na huyo ananiambia hivyo ni mchungaji. Siwezi nikamsema kwa sababu anaweza kajua. Nikasema ni kweli? Nikasema kuna vithibitisho mbalimbali. Hapana, ndani ya Biblia alisema kuna vithibitisho mbalimbali hata kwenye wa historia, nani wana historia, kuna vithibitisho ya kutosha zaidi sana kwamba nimeshasikia sana. Mimi nikamuuliza sasa, kwa nini wewe ufundishi hivyo? Akasema Imani, nifundishe hivi ndani ya kanisa Si nitabomoa kanisa. Akasema sasa utakosa kubomoa kanisa na ikiwa unasema ukweli, sasa ukweli si ukweli ndio vizuri. Akasema haya si mafundisho ya mtu anaweza akafungwa hayo. Nikasema hivi msikilize, no, huu ni ushuhuda ambao niko natoa ndugu zangu. Nikasikia kisha amesema. Nikasema ikiwa kweli kweli nani watu weusi ndio taifa la Mungu, hapo tuko na nani, tuko na nani? Hapo nilisikia roho inasema afadhali kama ni hivyo. Maswali zikaanza sasa. Ili sasa nitajuaje sasa kweli kweli ikiwa ni kweli sasa mambe. Natamani kujua kweli kweli ni ujue huu ukweli ameupata wapi. Nikaanza kupekua pekua kupekua pekua sisi hata. Nikakaa, ikafika wakati mwingine tena nikasikia mwingine mwanadada. Sasa unajua kama Wayahudi mwingine mara, unajua kama Wayahudi ni sisi weusi? Nikasema mara hii sasa hii siwezi nikaacha hivi hivi no. Asema namna gani? Sema ya nimesikia sikia watu wanasema sema hivyo kabisa. Nikawa kweli interest, nikasema mo inapaswa sasa tujue ni namna gani. Ndipo nikaingia tena dipu mwa aina nyingine ya kutafuta ndugu zangu. Nikakuja kukuta video ya kwanza ya mzaliwa wa pili. Nikasikia nikasema huyu anaongea tofauti. Hivi ndio huyu anaongea tofauti na wengine. Moja kwa moja unajua unaanza kusema kwamba huyu anaongea tofauti na wengine. Hiyo siku ilipita kwanza hivyo. Hiyo video ilinipita kwa sababu kipindi hicho sikuwa najua zaidi sana kwamba mtu anaweza akakliki huku ili ujue kwamba nani channel yake ya YouTube ni hii. Hayo yote yalikuwa tu inapita pita tu, yanapita pita. Hiyo video ikaenda kwanza hivi fyu. Sasa bo kapita usiku, nasema sasa nitampata wapi? Mbona sikuandika hata sehemu za mambo mengine, ikaenda kwanza hivyo. Kama ilikuwa namna gani loba. Niko kwenye YouTube tena nikamkuta ingine video nikasema wow. Hapo sasa ndio nikaanza kusikiliza sasa. Nikaanza kusikiliza nikasema wow. Huu ndio ukweli huu. Nikasema huu ndio ukweli ambao nilikuwa natafuta. Tangia siku hiyo sikuwahi hata kujuta. Hadi muda huu ambao nawaambia hapa na furaha yote ambayo niko nayo hapa, sijawahi hata siku moja kujuta. Na maisha yangu kweli kweli kwa kiwango cha kutosha zaidi sana yamebadilika. Kweli yamebadilika kweli kweli. Ingawa sina Roho Mtakatifu, lakini yamebadilika kweli. Nawaambia ndugu zangu, haya mafundisho ya mzaliwa wa pili, hapana. Nikaanza kusikia 2015, 15, 15, 15. Kipindi hicho tulikuwa na redio. Nikaona kwamba ni vyema labda haya mafundisho pia, kwa sababu kitu ambacho mimi nakijua ni muhimu, napenda kugawa na wengine moja kwa moja.
Hiyo ndio roho ikaja, no, haiwezekani huu ukweli, yani furaha moja ya ajabu, nasema no, huu ukweli siwezi nikakaa mimi mwenyewe, lazima niwaambie watu wengine. Haiwezekani, wakubali akubali, ukataa akataa. Hicho kipindi tulikuwa na redio ba, nilikuwa na vipindi mbalimbali vya neno la Mungu, kutoa ba, nikatoa vyote, nikaanza sasa kufanya nini kwenye redio, kupitisha hivyo vipindi sasa vya mzaliwa pili. Mimi mwenyewe natafsiri kama gisi, kutafsiri kwangu sikuanza wakati huu, nilianza kwenye 2015 kule. Ndio nafanya hivyo kwenye redio. Lakini matokeo yake tena, kwa sababu ya mafundisho baada ya kuanza kugonga kabisa vichwa, yani ilisumbua, haya mafundisho yalisumbua. Na zaidi sana nchini Tanzania, kwa sababu ndio tulikuwa na redio, tulikuwa na tunaunganisha, lakini tulikuwa tunasikika tu dunia mzima kwa sababu ilikuwa kwenye internet, tuseme namna hii. Lakini kwenye Tanzania tuliunganisha. Kuna namna moja ambayo tuliunganisha, watu wakaanza kusikia kwenye redio kawaida tu hivi haya mafundisho. Sasa kutokana kwamba ni mafundisho ambayo ni tofauti na mafundisho mengine na ambayo yanaonyesha ukweli wote wa vitu vingine vyote, kanisa zote zikawa sasa ziko zidi ya haya mafundisho ambayo natoa. Zote, na watu wengine wote wakawa zidi kabisa mimi. Kasema, yani lazima hii redio lazima ifutwe. Yani inatakiwa kufungwa. Walianza kuleta mambo, oh, hii redio haikusajiliwa na wengine, tulikuwa tunasajili kila kitu. Oh, karatasi zetu zimeshaisha na wengine mnunue zingine. Pesa chukueni. Walipeleka hadi redio, tukasema kwamba 2017 wakatufungia. Tatizo ni nini? Haya mafundisho tu. Maana watu walikuwa wameshakerwa, wale wanaojiita sijui wachungaji wa wengine walikerwa kwa sababu na huu ukweli ambao ulitokea. Huu ndio ushuhuda wangu ambao na wanatoa, sijawahi ambao kuna wakati nishawahi kutoa kidogo kidogo. Wakakerwa, redio ikafungwa. Simu zikaanza kupigwa. Imeenda nini? Nani? Kwa wale ambao tayari walikuwa wameshakubali ukweli, ndugu zangu. Yaani waliumia sana. Tena sana. Ma watasikia tena wapi? Kasema okay, hivi tayari wameshatukata sasa. Ilibaki tu kwenye internet. Kwenye yeyote ambaye yuko na simu ndio anaweza ka download app yetu anasikiliza haya. Nikasema okay, tayari hivyo imeonekana ni vigumu. Acha nifungue tu channel yangu ya YouTube ili kwamba haya mafundisho nianze sasa kuyaweka kwa niaba ya watu wengine ambao wengine watakuta tu, ambao wanaweza wakajifunza tu kwa namna hii. Roba akanisaidia, akanipatia nguvu, nikafungua hiyo nani channel ya YouTube, nikaiweka kwanza private. Ilikuwa hiyo 2017 hivyo, nikaanza kuweka video za kutosha, za kutosha, za kutosha, za kutosha. Ilipofika sijui 2018 kwenye mwezi wa 8 kule, ndio nikaanza kuzirusha video zote. Ndio unaweza ukaona hata video zaidi ya 10. Ni tarehe 3 mwezi wa 8, tarehe 3 mwezi wa 8 2018. Yaani ni video ambayo nilizikodi kwa muda wa kutosha, lakini nilikuwa bado nachunga chunga, nisubiri muda ambao utakuwa mzuri ndio nianze sasa kuziza. Ndio hiyo wakati ikafika nikaanza kujirusha sasa pa, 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 pa. Alafu ndio tukaendelea na mafundisho hadi nikamjua mzaliwa wa pili vizuri vizuri, hadi nikaingia kwenye hii group ambayo tupo ya mzaliwa wa pili. Wapendwa, kuna mambo mengi ambayo yalipita, lakini kwa sababu kweli ni kweli tu, inabaki kuwa kweli ndugu zangu. Hadi muda huu tuna furaha ya ajabu, na kuna mambo ambayo no, hapana, hapana. Kwa hiyo hii furaha ambayo niko nayo ndugu zangu, natamani na nyinyi muwe nayo zaidi sana. Na haya mambo nayoyafanya ni upendo wa dhati ambao ninaufanya kwa ajili yenu ndugu zangu. Huu ni upendo wa dhati, nasema hamwezi mkaamini. Sipendi kuambia program ambayo niko nazo, lakini nikiwaambia namna gani niko na program ambazo niko nazo, mtaniuliza Imani unafanya namna gani ili kurekodi hizi video. Hamwezi mkaamini. Maana video ya mzaliwa wa pili ambayo tuseme kwa mfano ni video ambayo inachukua tu dakika 45 mfano, inaweza ikanichukua hata siku 2, hata na nusu, hata siku 3 na itayarisha.
Inaweza ikanichukua kwa sababu siwezi nikaongea tofauti na vile ambavyo mzaliwa wa pili ameongea. Kwa hiyo natakiwa kuandika kila kitu kama gisi alivyoongea. Kwa hiyo inanibidi nichukue muda wa kutosha zaidi sana. Ikiwa mzaliwa wa pili amefanya video ambayo ni ya masaa 2, yaani mjue kwamba inaweza ikanichukua hata wiki niko naandaa tu. Kwa hiyo na usiku na mchana, hiyo ndio imeshakuwa kazi yangu tu ambayo niko nafanya. Yaani nikienda kazini narudi nyumbani, yaani ni maswala tu ya mafundisho. Nafanya hivi na naweza kwa sababu ya upendo na nguvu ambayo Luba ananipatia. Kwa hiyo nawaomba na nyinyi ndugu zangu, kwa huu upendo ambao niko nao, na nyinyi upendo, wapendeni watu wengine, wagabuyeni kabisa kidogo. Kwa sababu bila mimi na mimi haya mafundisho kuyatuma kwenye YouTube, hata na nyinyi ndugu zangu msingelijua kwamba ukweli upo, si ndio? Hivi ndivyo ilivyo. Na ndio maana nimeanza na mimi, mzaliwa wa pili asingelituma kwenye YouTube, hata mimi singelijua kama yupo. Naweza kama ukweli upo. Kwa hiyo na nyinyi mumefaidika hivyo. Na nyinyi fanyeni hivyo kwa ajili ya watu wengine. Atakayesikia atasikia yele. Ni unavyovifanya kuchukua kitu kingine ambacho ni hiki ndugu zangu. Like video ni kitu muhimu zaidi sana. Na unapo like video pia inasababisha video inaonekana zaidi sana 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 kwa watu wengine. Na hichi ndio kitu ambacho tunaomba zaidi. Kila kitu unachokifanya, hata like unayoifanya kwa haya mafundisho ya mzaliwa wa pili, ni vita vya kiroho ambavyo vipo, ambavyo unavifanya na wewe unachangia pia. Unachangia. Watu wanafikiri vita vya kiroho labda tu mnatoka kwenye mwili mnaenda mnapigana. Hivi ni vita vya kiroho. Ndugu zangu, mnajua kwenye tuko kwa wakati huu mambo mengine ambayo tunayafanya, si ndio? Tunaanza kuyafanya. Kwa wengine watachukulia kama vile ni kawaida. No, sio kawaida. Kwa hiyo msiogope, msiwe na wasiwasi. Haya mafundisho msiogope watu kuambia, na msilazimishe, lakini msifanye ubishi na watu wasiopenda. No. Haijamaanisha kwamba ukikaa kwa kimya ukijitokea kwamba ya ameshindwa. No, ameshindwa, amuko hapo kwa ajili ya kugombana. Aweza kukokotana. Anayekubali anakubali. Anayekataa basi hakuna shida. Maana anayekokota mtu ni Luba mwenyewe kupitia neno lake. Kwa hiyo wapendwa, nimechukua muda wenu sana. Nafunga na kumalizia kwamba amri 10 sio amri tu 10, ni nyingi zaidi sana. Hata Biblia yani ni nyingi, nyingi sana. Ndani ya Biblia zinatosha, yani wow, tena udhibitisho ambao upo. Kwa hiyo sio 10 tu, ni nyingi. Hata kwenye kitabu cha Walawi unaweza mkasoma, kuna sheria za kutosha sana, amri za kutosha zaidi sana ambazo zipo. Ni nyingi, sio 10 tu, lakini hapo kwenye Kutoka waliweka tu hizo 10. Na sio kwamba ni Musa ndiye aliye, no, ni sheria ambazo zilikuwepo tangu awali, lakini ziliwekwa sasa kwa maandishi kipindi hicho cha Musa. Lakini hapo mbele ilikuwa ni kwenye mdomo tu ndugu zangu. Kwa hiyo Luba azidi kuwabariki.